If we want to go to heaven, we need a total transformation.
Kama tunataka kwenda mbinguni, tunahitaji badiliko la jumla.
We need it as individuals, and we need it as a church.
Tunalihitaji kama mtu mmoja mmoja na tunalihitaji kama kanisa.
And the time has come to speak about these things, because we are told that the straight testimony will cause the shaking.
Na wakati umewadia wa kuyaongea mambo haya, kwa sababu tunaambiwa kwamba ushuhuda wa moja kwa moja utasababisha pepeto.
We will have to have a total transformation.
Tutapaswa kuwa na badiliko la jumla.
Well, seeing that we are busy with a series on the church, I've titled this one, More Are the Children of the Barren Woman.
Baada ya kushughulika sana na kanisa, nimelipatia somo hili kichwa kinachosema kwamba wengi ni watoto wa mwanamke tasa.
And it's just a few typologies in the Bible which tell us something about children of God inherit eternal life.
Na kuna viwakilishi vichache tu ndani ya Biblia vinavyotuambia kuhusu watoto wa Mungu watakaourithi uzima wa milele.
Our theme slide is, do not be conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
Fungu letu kiongozi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
And we're looking at circumstances that surround us and how these circumstances impact on us.
Na tunaangalia matukio yanayotuzunguka na jinsi ambavyo yanaathiri maisha yetu.
But God is in control, in ultimate control.
Lakini Mungu anaongoza kila kitu.
We read in Isaiah that there is a power on earth that claims that it is not barren.
Tunasoma katika Isaya kwamba kuna mamlaka inayodai kwamba sio tasa.
Therefore hear now this, thou that art given to pleasures, that dwellest carelessly, that sayest in thy heart, I am, and none else beside me.
Sasa basi sikia haya, wewe upendaye anasa, ukaaye na kujiona salama, wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi.
I shall not sit as a widow, neither shall I know the loss of children.
Sitaketi mfano wa mjane, wala sitajua kufiwa na watoto.
Verse 9 said, but these two things shall come to thee in a moment, in one day, the loss of children and widowhood.
Aya ya 9, lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja, kufiwa na watoto na ujane.
They shall come upon thee in their perfection for the multitude of thy sorceries and for the great abundance of thy enchantments.
Yatakupata kiasi kitimilifu, uchawi wako ujapokuwa mwingi na uganga wako mwingi mno.
These are they who do not represent the children of God.
Hao ni wale wasiowakilisha watoto wa Mungu.
In prophecy, when we pick this up in Revelation, in the book of Revelation, we see that this is the great Babylon system, the one that claims to be representing Christ and his salvation.
Na katika unabii hawa wako katika Ufunuo, katika kitabu cha Ufunuo, ambapo tunaona kuwa huu ni mfumo mkubwa wa Babeli ambao unadai kumwakilisha Kristo na wokovu wake. Dai kuwa hatafiwa na watoto wala hata kuwa mjane, lakini atawapoteza wote ndani ya siku moja, wakati wa ujio wa Kristo.
And those children, she claims she will not lose and she will not suffer widowhood, but she will lose them in a single day at the coming of Christ. And the fact of the matter is that most of the world belongs to these systems.
Na ukweli ni kwamba sehemu kubwa ya dunia iko chini ya mfumo huu.
They are like the sands of the sea.
Ni kama wana wa uzao huu.
And she claims she has all the children on the planet.
Na anadai kwamba watoto wote wa sayari hii ni wa kwake.
But the Bible says more are the children of the barren woman than of this one who claims to be so fertile.
Lakini Biblia inasema kwamba hapana, wengi ni watoto wa mwanamke tasa kuliko wa huyo anayejidai kwamba sio tasa.
Sing, O barren woman, says Isaiah chapter 54, verse 1.
Isaya 54 aya ya kwanza anasema hivi, imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba.
Sing, O barren, thou that didst not bear. Break forth into singing and cry loud, thou that didst not travail with child.
Piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa,
For more are the children of the desolate than the children of the married wife, says the Lord.
asema Bwana.
For it is written, Galatians 4:27, rejoice thou barren that bearest not, break forth and cry thou that travailest not, for the desolate has many more children than she which has a husband.
Wagalatia 4:27, kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliye tasa usiyezaa, paza sauti uliye wewe usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mme.
This is such a contrast.
Hapa kuna utofautishaji mkubwa ambao unaonekana kati ya mwanamke ambaye aliachwa, yule tasa, atakuwa na watoto, na yule mwingine hatakuwa na watoto, bali atakatiliwa mbali.
The desolate one, the barren one, she will have the children. The other one will have none. They will be cut off. For if these things be in you abound, they make you that you shall neither be barren nor unfruitful in the knowledge of our Lord Christ.
Maana mambo haya yakiwa kwenu na kujaa tele, yanawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
2 Peter 1:8.
Petro wa pili 1:8.
So what does it really mean to be barren?
Inamaanisha nini hasa kuwa tasa? Kuwa tasa inamaanisha kuishiwa kila kitu.
To be barren means to be bankrupt.
Hakuna chochote cha kutoa.
Nothing to offer.
Unapofikia katika hatua hiyo ukagundua kuwa wewe ni tasa, hapo kuna tumaini.
When you come to that point when you realize that you are barren, there's hope.
Lakini kama umejaa,
If you are filled, well, then there is no hope if you think you've got it all when you actually have nothing.
basi hakuna tumaini. Unapofikiri kuwa una kila kitu, kwa kuwa unakuwa huna chochote.
Galatians chapter 4 verse 21, tell me, ye that desire to be under the law, do you not hear the law?
Wagalatia 4:21, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
For it is written that Abraham had two sons, the one by a bondmaid and the other by a free woman.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja wa mjakazi na mmoja wa muungwana.
But he who was of the bondwoman was born after the flesh, but he of the free woman was by promise.
Lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili, na yule wa muungwana kwa ahadi.
Which things are an allegory.
Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
For these are the two covenants, the one from Mount Sinai, which gendereth bondage, which is Hagar or Hagar.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu kwa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto.
For this Hagar is Mount Sinai in Arabia, and answereth to Jerusalem, which now is and is in bondage with her children, but Jerusalem, which is above, is free, which is the mother of us all.
Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi.
So if I think I can be saved by my works,
Kwa hiyo kama nafikiri kwamba naweza kuokolewa kwa matendo yangu, hiyo ni dini ya Babeli.
and that is the religion of Babylon, I'm lost.
Kwa hiyo nakuwa nimepotea.
I'm lost. I cannot be saved by my works.
Nimepotea. Siwezi kuokolewa kwa matendo yangu, bali kwa neema pekee.
I can only be saved by grace. That doesn't mean that I mustn't have works, but it means it's not a means to be saved.
Lakini hiyo haimaanishi kuwa sipaswi kuwa na matendo mema, bali ina maana kuwa hayo siyo njia ya wokovu wangu.
For it is written, rejoice thou barren that bearest not.
Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliye tasa, usiyezaa, paza sauti ulie, wewe usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mme.
Break forth and cry, thou that travailest not, for the desolate has many more children than she which has a husband. Now we, brethren, as Isaac was, are children promise.
Basi ndugu zangu, kama Isaka, sisi tu watoto wa ahadi.
But as then he that was born after the flesh persecuted him that was born after the Spirit, even so it is now.
Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa.
The two are totally separated and never can be one.
Makundi haya mawili yametenganishwa na wala hayawezi kuwa pamoja.
They cannot be one.
Kamwe hayawezi kuungana.
Have to acknowledge this separate.
Tunapaswa kuutambua huu utengano.
And no matter how we try to reconcile these two systems, they are forever divided.
Na haijalishi jinsi tunavyojitahidi kuziunganisha pande hizi mbili, lakini zimegawanyika milele.
A great gulf is fixed between them.
Kuna shimo kubwa sana katikati yao.
This division started right there in the Garden of Eden.
Utengano huu ulianzia pale bustanini Eden.
Cain brought his offerings and said, this is my acceptable sacrifice.
Kaini alileta sadaka yake, akasema, hii ndiyo kafara yangu inayokubaliwa na Mungu.
Abel realized his barrenness and said, my salvation lies outside of me in the Lamb of God that taketh away the sins of the world and will die in my place.
Habili alitambua uhitaji wake na akasema, wokovu wangu hauko ndani yangu, bali ndani ya mwana-kondoo azichukuaye dhambi za ulimwengu, atakayekufa badala yangu.
These two religious systems
Mifumo hii miwili ya dini imo duniani mpaka leo.
are in the world today. And it says here, but as then he that was born after the flesh persecuted him that was born after the Spirit, even so it is now.
Na hapa inasema kuwa, lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa.
That means it will stay like that until when?
Kwa hiyo inamaanisha kuwa hali hii itaendelea mpaka lini? Mpaka ujio wa Kristo.
Until the coming of Christ.
Na ukilitazama hili humaanisha kwamba umoja wa makanisa hauwezekani.
And if you look at that, that means ecumenism is impossible. It's impossible. It's a waste of time.
Haiwezekani, ni kupoteza muda.
It's wasting your energy, wasting your money, and wasting God's energy and God's time.
Ni kupoteza nguvu zako, kupoteza fedha zako na kupoteza nguvu za Mungu na muda wake.
They cannot be reconciled.
Mifumo hii haiwezi kamwe kupatana.
Nevertheless, what says the scripture?
Lakini lasemaje andiko?
Cast out the bondwoman and her son.
Mfukuze mjakazi na mwanaye,
For the son of the bondwoman shall not be heir with the son of the free woman.
kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwana wa muungwana.
So then, brethren, we are not children of the bondwoman, but of the free.
Ndiposa ndugu zangu, sisi sio watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana.
If we look at all these texts in their typological setting, in terms of the church, and all the stories of the barrenness in contrast to the non-barren in the typology of Israel, we get the same picture over and over and over again.
Unapoyatazama mafungu haya kwa mpangilio wa kiwakilishi kwa muktadha wa kanisa, hivi visa vyote vinahusiana na mwanamke tasa vikitofautishwa na mwanamke asiye tasa katika kiwakilishi cha Israeli. Tunapata picha hiyo hiyo pia tena na tena na tena.
Be ye separate,
Jitengeni,
and be ye yoked to Christ and not unequally yoked.
vaeni nira ya Kristo na siyo nyingineyo.
Sing, O barren, thou that did not bear.
Imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana.
Break forth into singing and cry loud, thou that didst not travail with child. For more are the children of the desolate than the children of the married wife, says the Lord. You know, if one reads these texts without considering the typologies and the lessons within the allegories,
Unajua, mtu anaposoma aya hizi bila kuzingatia viwakilishi na masomo yaliyomo ndani yake, haiwezekani kuelewa ambacho Biblia inakizungumzia hasa.
we would never understand what the Bible is all about. It would just remain confusion.
Itaendelea kuleta mkanganyiko.
So let's go through it, just a few.
Kwa hiyo hebu tuangalie machache tu, maana Biblia imesheheni mengi sana.
I mean, the Bible is full of them, but let's just look at a few of them to see if we can pick up the picture.
Hebu tupitie machache tu, tuone kama tunaweza kupata picha.
There's the story of Abraham.
Kuna kisa cha Ibrahimu ambaye ndiye baba wa vizazi vyote.
I mean, he's the father of them all, so it's a marvelous story.
Ni kisa cha kuvutia sana, nakipenda sana kisa hiki.
I love this story. Genesis 11:26, and Terah lived 70 years and begat Abraham, Nahor, and Haran.
Mwanzo 11:26. Tera akaishi miaka 70 akamzaa Abram na Nahori na Haran.
And Abraham means high father.
Na jina Abram linamaanisha baba aliye juu.
Abram, high father.
Abram, baba aliye juu.
The original name of Abraham.
Jina la asili la Ibrahimu.
And Terah, his father, practiced syncretism.
Na Tera baba yake alifanya huu muungano wa ukweli na uongo.
He had this dual worship.
Alikuwa na ibada ya Kiyahudi, alimwabudu Mungu wa kweli, lakini pia aliabudu miungu mingine ya eneo lake.
He worshipped the true God, but he also worshipped the deities of his region. So he served Yahweh and the Sumerian deities, and particularly he was a worshipper of the moon god of Ur.
Kwa hiyo alimtumia Yehova pamoja na miungu ya Samaria, na hasa alikuwa mwabudu wa mungu mwezi wa Uru wa Wakaldayo.
Now, this moon god is still worshipped today.
Sasa huyu mungu mwezi bado anaabudiwa mpaka leo,
And mega
na dini kubwa ziko chini ya mungu mwezi.
religions are subject to the moon god. This is the headgear of the ladies of
Huu ni mwonekano wa mwanamke wa dunia, na niliwaonesha hili katika moja ya masomo yaliyopita, na kimsingi ile ilikuwa picha niliyopiga mwenyewe, lakini hii iko tofauti, ipo katika makumbusho ya Uingereza.
Ur. And I've shown this in previous slides. I actually have a better one, better picture that I took myself, but this one is slightly different. The one that I took was in the British Museum. They were marvelously attired.
Yalikuwa mavazi ya ajabu sana.
They were jeweled, like no woman today will be jeweled.
Walivaa vito vya thamani kuzidi mwanamke yeyote leo.
And some of these findings come from Tel El Muqayyar.
Na baadhi ya tafiti hizi zinatoka huko Tel El Muqayyar.
The city's patron deity was Nana, the Sumerian moon god.
Mungu wa mji huu alikuwa Nana, mungu wa mwezi wa Samaria, na asili ya jina la mji huu lilitokana na jina la mungu Urim, ambayo ni matamshi ya mungu wa Samaria.
The name of the city in origin derived from the god's name Urim, being the classical Sumerian spelling. And the site is marked by the ruins of the great ziggurat of Ur, which contained the shrine of Nana, and it was excavated in 1930.
Na eneo hili limewekwa alama na mabaki ya Ziggurat mkuu wa Uru, iliyokuwa eneo takatifu la Nana. Ilichimbwa mwaka 1930 na hekalu lilijengwa karne ya 21 kabla ya Kristo, wakati wa utawala wa Ur-Nammu.
And the temple was built in the 21st century during BC, during the reign of Ur-Nammu, and was reconstructed in the 6th century by Nabonidus.
Kisha likarekebishwa tena mnamo karne ya 6 kabla ya Kristo na Nabonidas.
And we find all of that from there onwards in the book of Daniel.
Na tunayakuta yote hayo katika kitabu cha Danieli, historia ya kuvutia sana.
So it's interesting history. Its ruins are between the modern city of Baghdad, Iraq, and the head of the Persian Gulf.
Magofu yake yako katikati ya mji wa sasa wa Bagdadi, Iraki na Ghuba ya Uajemi.
The site is now known as Tel El Muqayyar in Iraq.
Eneo hilo sasa linajulikana kama Tar al-Muqayyar, Iraq.
And this is the ancient Ur, located 140 miles south of Babylon.
Hii ni Uru ya zamani iliyoko maili 140 kusini mwa Babeli.
It was the capital of a small wealthy empire during the 3rd millennium BC.
Ulikuwa mji wenye himaya ndogo tajiri kipindi cha milenium ya 3 kabla ya Kristo.
Most of the great ziggurat of Ur is still standing.
Sehemu kubwa ya Ziggurat mkuu wa Uru bado ipo.
Ur, God, Nannar.
Kwa hiyo Mungu wa Uru ni Nana.
The ruins of Ur were found and first excavated by the British consul Taylor, who partly uncovered the ziggurat.
Magofu ya Uru yalipatikana yalipochimbwa kwa mara ya kwanza na Mwingereza J.E. Taylor, ambaye kwa sehemu alipata huu mji wa Ziggurat wa Nana, na makumbusho ya Uingereza yalianza uchimbaji huko mnamo 1919.
And the British Museum began excavations in 1919. The most spectacular discovery was the royal cemetery. It contained art treasures of gold, silver, bronze, and precious stones.
Uvumbuzi wa kushangaza ulikuwa ule wa kaburi la heshima lililojumuisha hazina za dhahabu, shaba na vito vya thamani.
This was not just some primitive civilization.
Kwa hiyo huu haukuwa ule ustaarabu tu wa kizamani, bali ulikuwa mkubwa sana.
It was profound. It was modern. It had flushing toilets with water and all of these amenities, baths, you name it.
Ulikuwa wa kisasa. Kulikuwa na vyoo vya kukaa vya kusafisha kwa maji na huduma zote hizo na mengine mengi sana.
And here are some of the excavations and some of the restorations that took place there.
Na haya ni baadhi ya machimbo na marekebisho yaliyofanyika.
We read in Joshua 24 verse 1 what actually happened there.
Tunasoma katika Yoshua 24 aya ya kwanza, kipi hasa kilichotokea pale.
Joshua gathered all the tribes of Israel to Shechem, called for the elders of Israel, for their heads and for the judges and for their officers, and they presented themselves before God.
Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu.
These are God's people.
Hawa ni watu wa Mungu na Yoshua anawaita.
Joshua is calling together. This is long after Abraham.
Hiki ni kipindi kirefu baada ya Ibrahimu.
And Joshua said unto all the people, Thus says the Lord God of Israel, your fathers dwelt on the other side of the flood in old time.
Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine, wakafanya muunganiko wa uongo na kweli.
Even Terah, the father of Abraham and the father of Nahor, and they served other gods. Syncretism. And I took your father Abraham from the other side of the flood and led him through all the land of Canaan and multiplied his seed and gave him Isaac.
Nami nikamtwaa Ibrahimu baba yenu kutoka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi yote ya Kanani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Kwa hiyo tunaporudi nyuma kwenye Mwanzo, hivi ndivyo vizazi vya Shemu.
So if we go back to Genesis, these are the generations of Shem. Shem was 100 years old and he begat Arphaxad 2 years after the flood.
Shemu alikuwa mtu wa miaka 100 akamzaa Arfaksadi, miaka miwili baada ya gharika.
And Shem lived after he begat Arphaxad 500 years and begat sons and daughters.
Shemu akaishi baada ya kumzaa Arfaksad miaka 500, akazaa wana waume na wake. Kwa maneno mengine, Shemu alikuwa bado anaishi miaka 148 baada ya kuzaliwa kwa Ibrahimu.
In other words, Shem still lived 148 years after Abraham's birth. So maybe he had him on his knee, I don't know.
Kwa hiyo huenda alikuwa anatembelea magoti haya, sijui.
He witnessed the apostasy of Noah's posterity and the syncretism and the blatant idolatry.
Aliushuhudia uasi wa kizazi cha Nuhu na muunganiko wa kipagani na ibada za sanamu.
He must have witnessed the Tower of Babel, the confusion of sects and creeds and nations which were the result.
Atakuwa alishuhudia pia mnara wa Babeli na machafuko ya kidini na kiimani na mataifa yaliyokuwa yametokea.
And do we have that same confusion today?
Je, tunayo machafuko hayo leo?
Yes or no?
Ndiyo au hapana?
Yes.
Ndiyo.
Amidst all the display of false worship, God has always preserved a remnant that would remain loyal to the Creator of heaven and earth.
Katikati ya hizi ibada zote za uongo, Mungu siku zote amewahifadhi masalio watakaobaki kuwa waaminifu kwa muumbaji wa mbingu na nchi. Kwa hiyo kama ilikuwa hivyo wakati uliopita, itakuwa hivyo pia leo.
So if it was like that in the past, it'll be like that today. It will never be the majority.
Waaminifu hawatakuwa wengi, watakuwa wachache.
It will always be the minority. Abraham was chosen because he determined in his heart to serve God in the midst of the confusion that resulted from Babel.
Abrahamu alichaguliwa kwa sababu alidhamiria moyoni mwake kumtumikia Mungu katikati ya machafuko yaliyotokea Babeli. Kwa hiyo hili ni suala nyeti tena.
So this is again a hot issue. His environment, was it conducive to the worship of the true God?
Mazingira yake, je, yalikuwa yanaridhisha kumwabudu Mungu wa mbinguni?
Yes or no?
Ndiyo au hapana?
Not particularly.
Hapana.
All these things going on, his own father worshipping the moon god.
Ukizingatia hata baba yake mzazi aliabudu Mungu mwezi.
We just heard it from the
Tumeisikia hii kutoka katika sauti ya Yoshua mwenyewe.
voice of Joshua himself. So idolatry invited him on every side.
Kwa hiyo sanamu zilimwalika kutoka kila upande.
Comes from Patriarchs and Prophets.
Hii inatoka katika kitabu cha Wazee na Manabii.
In actual fact, what we're doing in this series is going through Patriarchs and Prophets.
Kimsingi, masomo yote haya yanatoka katika maisha ya wazee na manabii.
That's what we're doing.
Kwa hiyo ndivyo tunavyojifunza kutoka kwao na kuangalia katika viwakilishi na uhusiano wake na jinsi tunavyohusiana nao.
And looking at the typologies and the relationships and how it relates to us. And the point that I'm trying to get across here is that he was faithful among the faithful.
Na pointi ninayoitafuta hapa ni kwamba alikuwa na imani miongoni mwa wasio na imani. Kwa sababu tunalo tatizo kubwa leo hata ndani ya kanisa la Mungu.
Because we have a major problem today, even within God's church. And that is to remain faithful
Nalo ni la kubakia mwaminifu miongoni mwa watu wasio waaminifu.
even amongst the faithless. And so many give up and want to leave because of the faithlessness of the majority.
Na wengi sana leo hukata tamaa na kutaka kuondoka kwa sababu ya wengi kutokuwa na imani.
But Abraham is the father of them that believe, and he remained faithful amongst the faithless.
Lakini Ibrahimu ni baba wao waaminio, na alibakia kuwa na imani miongoni mwa watu wasio na imani.
And therefore, if we be Abraham's seed and heirs according to the promise, then we have to also remain faithful among the faithless.
Kwa hiyo, kama sisi ni wazao wa Ibrahimu na warithi kulingana na ahadi, basi lazima pia tubakie waaminifu miongoni mwa wasio na imani, na wala hatuna udhuru wowote.
We have no excuse.
Hakuharibiwa na uasi uliokuwa unaendelea.
Uncorrupted by the prevailing apostasy, he steadfastly adhered to the worship of the one true God.
Alidumu kuwa mwaminifu kwa ibada ya Mungu wa kweli mmoja.
The Lord is nigh unto all them that call upon him, to all that call upon him in truth.
Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu.
Psalms 145:18.
Zaburi 145 aya 18.
He communicated his will to Abraham and gave him a distinct knowledge of all the requirements of his law and of the salvation that would be accomplished through Christ.
Mungu aliwasilisha mapenzi yake kwa Ibrahimu na kumpatia maarifa ya mahitaji ya sheria yake na ya wokovu utakaokamilishwa kupitia kwa Kristo.
And the Bible says of him, because that Abraham obeyed my voice and kept my charge, my commandments, my statutes, and my laws.
Na Biblia inasema, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Well, we can do the same.
Nasi tunaweza kufanya hivyo leo.
That's the bottom line.
Hiyo ndiyo hitimisho.
Abraham wasn't perfect.
Ibrahimu hakuwa mkamilifu.
Abraham even had a sojourn down to Egypt when he shouldn't have gone down to Egypt.
Ibrahimu hata aliamua kwenda Misri wakati hakupaswa kwenda huko. Ibrahimu alikuwa na mapungufu mengi sana safarini.
Abraham had a couple of slips along the way. But the Bible says of him, he obeyed my voice and he kept my charge and my commandments, my statutes, and my laws.
Lakini Biblia inasema kuhusu yeye kwamba alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
In the professedly Christian world, many turn away from the plain teachings of the Bible and build up a creed from human speculations and pleasing fables, and they point to their tower
Katika ulimwengu unaodai ni wa Kikristo, wengi wanageuka kutoka kwenye mafundisho ya wazi ya Biblia na kujenga imani kutoka katika hadithi za kubuni za kuwafurahisha, na wanajenga mnara wao wenyewe ili wakwee wafike mbinguni.
as a way to climb up to heaven. Men hang with admiration upon the lips of eloquence while it teaches that the transgressor shall not die, that salvation may be secured without obedience to the law of God.
Wengi wamening'inia katika sifa za vinywa vinavyonena na kufundisha kuwa waasi hawatakufa, kwamba wokovu unaweza kupatikana bila utiifu wa sheria ya Mungu.
The professed followers of Christ would accept God's standard, it would bring them into unity.
Endapo wale wanaodai kuwa wafuasi wa Mungu watakubaliana na viwango vya Mungu, hiyo itawaleta katika umoja.
So, what will bring us into unity?
Kwa hiyo, tunawezaje kuingia katika umoja? Kwa kumkubali Mungu.
Accepting God's standards. But so long as human wisdom is exalted above his holy word, there will be divisions and dissensions.
Lakini ikiwa hekima ya mwanadamu itainuliwa juu ya neno la Mungu takatifu, kutakuwepo na mgawanyiko na magomvi.
The existing confusion of conflicting creeds and sects fitly represented by the term Babylon, which prophecy applies to the world-loving churches of the last days.
Machafuko yanayoendelea ya migogoro ya imani na madhehebu inawakilishwa kwa usahihi na neno Babeli, ambalo kiunabii linatumika kwenye makanisa yapendwayo na ulimwengu katika siku za mwisho.
So we're on safe ground here.
Kwa hiyo tuko sehemu sahihi hapa.
These two groups which never shall meet.
Makundi haya mawili hayatashikamana. Lakini mmoja anasema, mimi sitakuwa mjane kamwe wala kufiwa na watoto.
But the one says, I will never be a widow or suffer loss of children. She has hordes of children.
Anao watoto wengi, yeye sio tasa kabisa.
She's not barren. She's full of herself.
Amejitosheleza, amejitosheleza.
Full of herself. If we look at Stephen's speech and the call to Abraham, come out of her, my people.
Tukiitazama hotuba ya Stefano na wito kwa Ibrahimu, tokeni kwake enyi watu wangu, kwa kweli hotuba ya Stefano ni ya pekee sana.
Oh, Stephen's speech is fantastic. In Acts chapter 7, and he said, Men, brethren, fathers, hearken, the God of glory appeared unto our father Abraham when he was in Mesopotamia, before he dwelt in Haran or Haran, and said unto him, get thee out of thy country.
Katika Matendo 7 aya ya 2, naye akasema, ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni, Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahimu alipokuwa katika Mesopotamia kabla hajakaa Harani. Akamwambia, toka katika nchi yako.
There's always a call out, and from thy kindred, and from the land which I showed thee.
Kwa hiyo siku zote kuna wito wa kutoka, na katika jamaa zako ukaende hata nchi nitakayo kuonesha.
We saw the same with Ruth.
Tuliona hivyo pia kwa Ruthu, kuna wito wa kutoka siku zote.
There's a call out, always. Then came he out of the land of the Chaldeans.
Ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo.
That's even close.
Hapa kuna wito wa kutoka Babeli, wito wa kutoka.
Come out of Babylon. Come out. And he dwelt in Haran or Haran.
Akakaa Harani, akatoka huko baada ya kufa baba yake.
And from thence, when his father was dead, he removed him into this land wherein ye now dwell.
Mungu akamhamisha mpaka nchi hii mnayokaa ninyi sasa.
So he was first there in Ur, then he came out to Haran, and when his father had died, he didn't go any further than that, and then he called him even further into Canaan.
Kwa hiyo mwanzoni alikuwa Uru, kisha akaenda Harani, na baba yake alipofariki Mungu alimwita kwenda mbali zaidi Kanaani.
And he gave him no inheritance in it.
Wala hakumpa urithi humu.
Isn't that interesting how everybody wants an inheritance in the literal Jerusalem now?
Je, haivutii kuona kila mtu anataka urithi katika Israeli ya leo ambayo hata Ibrahimu hakupewa urithi humo?
And not even Abraham had an inheritance there? No, not so much as to set a foot on.
Hata kiasi cha kuweka mguu.
Yet he promised that he would give it to him for a possession and to his seed after him, when as yet he had no child.
Akaahidi kwamba atampa iwe miliki yake na ya uzao wake baadaye alipokuwa hana mtoto.
So here was a promise.
Kwa hiyo hapa kulikuwa na maendeleo.
Of course, Abraham tried to help the promise along, but then it's not a promise, then it's works, right?
Na kimsingi Ibrahimu alikuwa anajaribu kumsaidia Mungu kuifanikisha ahadi. Lakini hiyo haiwi tena ahadi bali matendo, si ndio?
And we do the same thing. We try to help the promise along.
Nasi tunafanya hivyo hivyo, tunajaribu sana kuisaidia ahadi ifike.
So Abraham's family had separated themselves from Ur, and they came out of her to Haran, where Terah died.
Kwa hiyo familia ya Ibrahimu ilikuwa imejitenga kutoka Uru na kuja mpaka Harani, ambapo ndipo Tera baba yake alipofia.
And here Abraham received the second call to come out of her, my people.
Na hapa ndipo Ibrahimu alipopokea wito wa pili wa kutoka kwake watu wangu.
He received two calls, and there are two calls in the book of Revelation.
Alipokea wito mara mbili, na kuna wito za aina mbili katika kitabu cha Ufunuo.
One in chapter 14 and one in chapter 18.
Mmoja sura ya 14 na mwingine sura ya 18.
One is the call and the other one is the loud cry.
Mmoja ni wito na mwingine ni kilio kikuu.
Typology is magnificent.
Kiwakilishi ni cha pekee sana.
Genesis 12 verse 1.
Mwanzo 12 aya ya kwanza.
Now the Lord had said unto Abraham, get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto the land that I will show thee.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha.
And I will make thee a great nation, and I will bless thee, and I will make thy name great, and thou shalt be a blessing.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
And I will bless them that bless thee, and curse them that curses thee, and in thee shall all families be blessed.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
And so Abraham departed as the Lord had spoken unto him, and Lot went with him.
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye.
And Abraham was 75 years old when he departed out of Haran.
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Haran.
He was a young man,
Alikuwa kijana mdogo, kwa sababu katika siku zile walikuwa wanaishi umri mrefu zaidi.
because in his days they still reached ripe old ages. So he was not nearly halfway, still young compared relative to today.
Kwa hiyo alikuwa karibu nusu ya maisha yake. Alikuwa bado kijana ukilinganisha na siku hizo.
So the same call has echoed through the centuries and is even heard today.
Kwa hiyo wito huo huo umeendelea kutoa mwangwi kupitia karne zote na bado unarudiwa leo.
The second call we find in Revelation 18:4, and I heard another voice from heaven saying, come out of her, my people, that ye be not partakers of her sins, and that you receive not of her plagues, for her sins have reached unto heaven, and God has remembered her iniquities.
Wito wa pili unapatikana katika Ufunuo 18 aya ya 4. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
It doesn't matter which of the typologies we look at, whether we look at the individual story of Ruth, whether we look at Abraham, whatever the typology, there's always a coming out and a separation.
Haijalishi ni kiwakilishi gani tunachotazama, kama ni kuhusu kisa cha Ruthu au ni Ibrahimu au vyovyote vile, siku zote kumekuwa na wito usemao, tokeni kwake enyi watu wangu.
There's never a going into unification.
Hakuna wito wa kuungana nao.
Never happens.
Hakuna.
And if we as a people today persist in going in and the unification, we cannot have the blessing of God.
Na sisi watu wa leo, kama tumeamua kuingia katika miungano hiyo, hatuwezi kupokea baraka za Mungu.
Come out and be separate, painful as it may be.
Tokeni kwake enyi watu wangu, mkajiteke naye, hata kama ni wito mchungu, ndivyo ilivyo.
So let's look at Abraham and Sarah.
Kwa hiyo hebu tuwatazame Ibrahimu na Sara.
So Abraham the patriarch had to leave his comfort zone.
Kwa hiyo Ibrahimu alipaswa kuondoka katika mazingira aliyoyazoea, nasi tunapaswa kuyaacha pia na kuanza safari kupitia katika jangwa.
We have to leave our comfort zone and venture on a journey through the wilderness. We have to go on a journey through the wilderness.
Kwa hiyo tunapaswa kusafiri kupitia jangwani.
Sarah is a type of the church.
Sara ni kiwakilishi cha kanisa.
She's stunning, beautiful,
Anavutia sana, mzuri sana,
including male and female members of Christ's body.
akiwakilisha waume na wake katika mwili wa Kristo.
She's beautiful to behold, but she's coveted by the kings of the world.
Anavutia sana kumtazama, lakini wafalme wa dunia hii wamemtamani, hasa yule asemaye, njoo njoo katika baraza langu.
Especially one who says, come into my council. Satan is ever trying to ensnare the children of God away from duty and integrity, and we need to keep our eyes fixed on Jesus,
Shetani anajaribu kuwateka watoto wa Mungu kutoka kwenye wajibu na uadilifu. Kwa hiyo tunapaswa kudumu kumtazama Yesu ili atusaidie kupita katika hatari za ulimwengu huu.
the serpent on the pole, to help us through the perils of this world.
Kila wakati Waisraeli walipodumu kuwa waaminifu kwa Mungu, aliwachukua na kuwaokoa dhidi ya majanga yote.
Whenever Israel remained faithful to God, he undertook for them and saved them from every calamity. This walk is a lesson book to train us for higher purpose, and in the marriage bond, the spiritual lessons of fidelity, faithfulness, courage, self-control, and all the Christian virtues can be honed through the bond of love.
Safari hii ni kitabu cha mafunzo kinachotuelekeza sisi kwa ajili ya kusudi la juu na katika muunganiko wa ndoa. Masomo ya kiroho ya uadilifu, uaminifu, ujasiri, kujitawala na maadili yote ya Kikristo yanaweza kuheshimiwa kupitia muunganiko wa upendo.
That's what the Lord is trying to teach us individually and as a people.
Hivyo ndivyo Bwana anavyojaribu kutufundisha mmoja mmoja na kama jumuiya. Mwanzo 11 inatuambia kwamba Sarai alikuwa tasa,
Genesis 11 tells us Sarai was barren. She had no children.
hakuwa na mtoto.
Abraham and Sarah, they weren't perfect.
Ibrahimu na Sara hawakuwa wakamilifu.
Their mistakes are recorded, lest we become discouraged.
Makosa yao yamerekodiwa ili sisi tusije tukakata tamaa.
And we can look how they went down to Egypt and what happened with Pharaoh and how he repeated it with Abimelech.
Tunaweza kuwatazama walipoenda Misri na kilichowatokea kwa Farao na jinsi Ibrahimu alivyorudia tena kwa Abimeleki.
And I mean, he was walking from one banana peel to the other, just like us.
Kwa hiyo naye alikuwa anasimama na kuanguka tena kama sisi.
And Sarah was barren, just as we are spiritually barren.
Na Sara alikuwa tasa kama ambavyo sisi nasi ni tasa wa kiroho.
And she could not produce the fruit of the womb without divine help.
na asingeweza kutoa matunda ya tumbo lake bila msaada wa Mungu.
And in the same way, we cannot produce the fruit of Christian character without divine help.
Vivyo hivyo nasi hatuwezi kutoa matunda ya tabia ya Kikristo bila msaada wa Mungu.
Is that a typology that makes sense?
Je, hiki kiwakilishi kinaleta mantiki?
They thought God needed a little help to fulfill his promise to Sarah.
Walidhani Mungu anahitaji msaada angalau kidogo ili atimize ahadi yake kwa Sara.
So the maid Hagar was given to Abraham to raise up an heir, and Ishmael was born.
Sara akamchukua Hajiri akampa Ibrahimu ili ampatie uzao, na Ishmaeli akazaliwa.
And so we sit to this day with a problem created by their choices.
Na mpaka leo tunakaa hapa katika matatizo yaliyosababishwa na machaguo yao.
Chaos in the planet.
Machafuko duniani.
There may be others who seem to be more fit to accomplish your needs, but in the marriage relationship, happiness is not found on that road.
Wanaweza kuwepo wengine wanaoweza kuonekana kufaa sana katika kukamilisha mahitaji yako, lakini katika mahusiano ya ndoa furaha haipatikani katika barabara hiyo.
That's a permanent relationship.
Huo ni uhusiano wa kudumu.
So the descendants of Isaac and Ishmael are still at each other's throats to this day, isn't that so?
Kwa hiyo vizazi vyote vya Isaka na Ishmaeli bado ni miiba mpaka leo, si ndio?
Yeah.
Ndio.
And both were blessed.
Na wote wana mibaraka.
Both had a blessing.
Wote walibarikiwa.
So Abraham is a type of Christ, and his beautiful wife is barren as we are barren.
Kwa hiyo Ibrahimu ni kiwakilishi cha Kristo na mke wake mzuri tasa kama sisi tulivyo tasa.
We are devoid of the righteousness of Christ, and we need to be clothed with his righteousness.
Tumepungukiwa na haki ya Kristo na tunahitaji kuvishwa kwa mavazi yake.
And so we learn these lessons of patience and long-suffering in our families, so we are to learn them in his family, the church.
Tunapojifunza masomo ya uvumilivu na saburi katika familia zetu, tunapaswa kujifunza katika familia yake, kanisa.
Abraham wasn't amongst perfect people.
Ibrahimu hakuwa miongoni mwa watu wakamilifu.
We are not amongst perfect people.
Sisi pia hatuko miongoni mwa watu wakamilifu.
What is this series about?
Mfululizo wa masomo haya unahusu nini?
It's about the church.
Unahusu kanisa.
And so we have to find the parallels in the Bible of the church.
Kwa hiyo tunapaswa kutafuta mifanano ya kanisa ndani ya Biblia.
I'm trying to tell people, don't run.
Najaribu kuambia watu msikimbie.
This is your family. You can't run away from family.
Hii ni familia yenu. Huwezi kuikimbia familia yako.
Isn't blood thicker than water?
Je, damu sio nzito kuliko maji?
Galatians 17:4, as for me, behold, my covenant is with thee, and thou shalt be a father of many nations.
Mwanzo 17 aya ya 4, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abram, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Neither shall thy name any more be called Abram, but thy name shall be called Abraham, for a father of many nations have I made thee. Abram means high father, and Abraham means father of a multitude.
Abram maana yake baba aliye juu, na Ibrahim baba wa mataifa.
It's just a subtle change, but it's by promise
Unaona mabadiliko haya, lakini ni kwa ahadi kwamba haya mataifa ya watoto yatazaliwa na si kwa matendo.
that this multitude of children will be born and not by works. And God said unto Abram, as for Sarai thy wife, thou shalt not call her name Sarai, but Sarah
Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Kwa hiyo na yeye jina lake pia linabadilishwa.
shall her name be. So she also has a name change. And I will bless her and give thee a son also to her.
Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake, naye atakuwa mama wa mataifa.
Yea, I will bless her, and she shall be a mother of nations.
Na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Kings of people shall be of her. Then Abraham fell upon his face, and he laughed, and he said in his heart, shall a child be born unto him that is 100 years old?
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto?
And shall Sarah that is 90 years old bear?
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
So if they were about 180 years old when they died, she was then, realistically speaking, past the age of childbearing.
Kwa hiyo kama walikufa na miaka karibu 180, Sara alikuwa kiuhalisia akionekana kwamba amepita umri wa kawaida wa kuzaa,
But she wasn't a scrumpled, ugly old bat.
lakini hakuwa mzee mwenye uso mbaya uliokunjamana. Bado alikuwa na mwonekano mzuri
She was beautiful. And she was not yet quite middle-aged, right?
na hakuwa amepitiliza kupita kawaida, si ndio?
So what does this name change mean?
Kwa hiyo huku kubadili majina kuna maana gani?
This is the first time Abram's wife Sarai was mentioned by name and in any divine communication with him.
Hii ni mara ya kwanza Sarai mke wa Ibrahimu anatajwa kwa jina lake katika mawasiliano yote na Mungu.
No great difference exists between the two names, Sarai and Sarah, just like in the case of Abraham.
Hakuna utofauti mkubwa uliopo kati ya majina haya mawili, Sarai na Sara, kama ilivyo kwa Ibrahimu.
Sarai means my princess, became simply Sarah, a princess.
Sarai inamaanisha binti yangu wa kifalme na Sara ikimaanisha binti wa mfalme.
So from being the personal princess of her husband, she now becomes the princess of a greater prince and the mother of a multitude.
Kwa hiyo kutoka kuwa mtoto wa mfalme mmoja mpaka kuwa mtoto wa ufalme mkubwa wa taifa kubwa zaidi.
Formerly she had been Abraham's princess, but henceforth she would be recognized as the princess and progenitor of an entire nation.
Awali alikuwa binti wa mfalme wa Ibrahimu tu, lakini sasa akawa ametambulishwa kama mtoto wa mfalme na mzazi wa taifa zima.
She would belong to her descendants as well as Abraham.
Warithi watatoka kwake kama ilivyo kwa Ibrahimu.
Colossians 3:12, put on then as God's chosen ones, holy and beloved, compassion, kindness, lowliness, meekness, patience.
Wakolosai 3:12, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu.
Did they have perfect patience?
Je, walikuwa na uvumilivu kamili?
No, they couldn't wait for the promise, so they helped it somewhat.
Hapana, hawakuweza kuisubiri ahadi. Kwa hiyo waliamua kuisaidia ile ahadi.
Forbearing one another, if one has a complaint against another, forgiving each other, as the Lord has forgiven you, so you must forgive.
Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi msameheane.
But above all these, put on love, which binds everything together in perfect harmony.
Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndicho kifungo cha ukamilifu.
And let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you were called in the one body, and be thankful.
Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlivyoitwa katika mwito mmoja, tena iweni watu wa shukrani.
Gratefulness, that's worship, not making a bedlam of noise.
Shukrani, hiyo ni ibada, sio kufanya makelele.
So to be spiritually barren is like walking in the desert with nothing to drink.
Kwa hiyo kuwa na utasa wa kiroho ni kama kutembea jangwani bila chochote cha kunywa.
Hungering and thirsting for righteousness is greeted with the promise of living water which satisfies the soul eternally.
Njaa na kiu ya haki inakutana na ahadi ya maji yaliyo hai yanayoitosheleza nafsi milele. Heri wenye njaa na kiu ya haki, kwa maana watashibishwa.
Blessed are they that hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. If I realize my barrenness, that's the first step and the first condition for Christianity,
Ninapotambua utasa wangu, hiyo ni hatua ya kwanza, kigezo cha kwanza cha Ukristo kwa ajili ya wokovu.
for salvation. Whoever drinketh of the water that I shall give him shall never thirst, but the water that I shall give him shall be in him a well of water springing up into everlasting life.
Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
So the fruit of the womb encourages parents to develop fruits of the Spirit.
Kwa hiyo tunda la tumbo huwatia hamasa wazazi kuendeleza tunda la Roho.
Have you noticed that?
Mmeelewa hiyo?
Our children are great
Watoto wetu ni waendelezaji wakubwa wa tunda la Roho.
fruit of the Spirit developers, hopefully. And go the other way too.
Bila shaka pia inaweza kuwa kinyume chake.
And these are, what are they?
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Against these there is no law. So that's why we're in the church.
Hiyo ndiyo sababu tupo kanisani. Ndiyo sababu tupo katika shule ya Kristo.
That's why we're in the school of Christ.
Na ndiyo sababu tumezungukwa na uadui mkubwa wa upagani na uasi na ibada ya mwezi na ibada ya jua na mengine yote yanayotuzunguka.
And that's why we are surrounded by hostilities and heathenism and apostasy and moon worship and sun worship and you name it. In spite of our circumstances, in the church and the church within the communities out there, we have to learn these things.
Lakini licha ya yote haya, ndani ya kanisa na kanisa ndani ya jamii, tunapaswa kujifunza tunda la Roho.
So let's go to Isaac and Rebekah.
Sasa twende kwa Isaka na Rebeka. Kulikuwa na mtumishi hapa aliyeitwa Elieza.
There was a servant, name was Eliezer, and Abraham was old and was stricken in age, and the Lord had blessed Abraham in all things.
Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote.
And Abraham said unto the eldest servant of his house that ruled over all that he had, Put, I pray thee, thy hand under my thigh,
Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu,
and I will make thee swear by the Lord, the God of heaven and the God of earth, that thou shalt not take a wife unto my son of the daughters of the Canaanites among whom I dwell.
nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanani ambao unakaa kati yao.
What's the lesson there for us?
Kuna somo gani hapa kwa ajili yetu? Je, tunafanya hivi kanisani?
Do we do it in the church? All the time.
Wakati wote.
Don't do it.
Msifanye hivyo.
But thou shalt go into my country and my kindred and take a wife unto my son Isaac.
Bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke.
I think my knees are gone already praying that prayer.
Nafikiri magoti yangu yangeishiwa mpaka nguvu nikiwa naomba ombi hilo.
So, for an unused root means to be soft, this thigh from its fleshy softness, by euphemism, the generative parts, figuratively a shank, a flank, a side.
Kwa hiyo, kwa maana nyingine humaanisha kuwa paja hili laini lililokuwa kwa lugha ya tafsida ni sehemu ya mguu wa mtu katikati ya goti na kiuno.
So you are actually taking an oath to the entire progenitor system.
Hapa unakuwa unachukua kiapo kwenye viungo kamili vya uzazi.
Everything that comes forth, the whole nation, basically depends on this fealty, this faithfulness to God, but to his family as well.
Kila kitu kinachotoka humo, taifa zima. Kimsingi tunategemea huu uaminifu mkubwa wa familia hii kwa Mungu na kwao wenyewe pia.
This is a heavy thing because we don't do it anymore.
Hili ni jambo zito sana, kwa sababu hatulifanyi tena, halifanyiki tena.
We don't do it anymore. The first thing we do is we act on impulse, we act on feeling, instead of going on our knees and saying to the Lord,
Jambo la kwanza tunalofanya, tunasikiliza mihemko yetu na hisia zetu badala ya kuingia magotini na kumwambia Bwana, Bwana nipatie mke sahihi, Bwana nipatie mme sahihi.
Lord, give me the right wife, give me the right man.
Because God knows us better than we know ourselves, but we always think we know better what we need than God knows what we need.
Kwa sababu Mungu anajua vema kuliko sisi. Lakini mara zote huwa tunafikiri kwamba sisi tunafahamu vizuri mahitaji yetu na Mungu anayajua tunayoyahitaji.
So this has this whole nation building.
Kwa hiyo hili linahusu taifa zima.
The future of the whole of humanity can rest on a decision like that.
Hatima ya wanadamu wote inaweza kuamriwa na uamuzi kama huo, na mustakabali wa uzao wako wote unaweza kutegemea uamuzi kama huo.
And the future of your entire offspring can rest on a decision like that. All right, now let's look at this picture.
Sawa, hebu tuitazame picha hii ya kisa hiki, ni nzuri sana.
This is a nice story. And if the woman will not be willing to follow thee, then shalt thou be clear from this oath.
Na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi utafunguliwa kiapo hiki.
Only bring not my son thither again.
Lakini usimrudishe mwanangu huko.
And the servant put his hand under the thigh of Abram his master and sware to him concerning that matter.
Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahimu bwana wake, akamwapia katika neno hilo.
And the servant took 10 camels.
Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10.
Every little detail in the Bible is important.
Kila maelezo ndani ya Biblia yana umuhimu wake.
He took 10 camels
Akatwaa ngamia 10
of his master, and he departed, for all the goods of his master were in his hands.
katika ngamia za bwana wake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mikononi mwake.
Typology.
Kiwakilishi.
Who is the servant?
Mtumishi ni nani hapa?
Who is the master?
Na bwana ni nani?
And who is the son?
Na mwana ni nani?
We're dealing with
Tunashughulika na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
the Father, the Son, and Spirit. 10 camels.
Ngamia 10.
And he arose and went to Mesopotamia unto the city of Nahor, and he made his camels to kneel down without the city by a well of water at the time of the evening, even the time that women go out to draw water.
Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori, akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji.
And he said, O Lord God of my master Abraham, I pray thee, send me good speed this day, and show kindness unto my master Abraham.
Naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu.
Behold, I stand here by the well of water, and the daughters of the men of the city come out to draw water.
Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji.
And let it come to pass that the damsel to whom I shall say, let down thy pitcher, I pray thee that I may drink.
Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia.
And she shall say, drink, and I will give thy camels drink also. Let the same be she that thou hast appointed for thy servant Isaac.
Basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka.
So he's looking for a bride for the son.
Kwa hiyo anamtafuta bibi harusi kwa ajili ya mwana.
And thereby shall I know that thou hast showed kindness unto my master.
Na kwa haya nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu.
And it came to pass before he had done speaking, that behold, Rebekah came out.
Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama Rebeka anatokea.
I like that.
Naipenda hiyo.
It came to pass before he had done speaking.
Ikawa kabla hajaisha kunena,
And won't the Lord do the same for us these days?
nashangaa ikiwa Bwana anatufanyia hivi siku hizi.
I think so.
Nafikiri hivyo.
Rebekah came out and was born, who was born to Bethuel, son of Milcah, the wife of Nahor, Abram's brother, with her pitcher upon her shoulder.
Rebeka anatokea, binti wa Bethueli, mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani mwake.
And the damsel was
Naye yule msichana alikuwa mzuri sana.
stunning. Why are all these women so beautiful?
Kwa nini wanawake hawa wanakuwa wazuri sana?
Because they're types of the bride of Christ.
Kwa sababu ni viwakilishi vya bibi harusi wa Kristo.
What is the bride of Christ like?
Lakini bibi harusi wa Kristo leo anafananaje?
She's pathetic.
Anatia huruma.
She's pathetic.
Anatia huruma.
All of them were pathetic.
Wote ni wajinga waliofanya mambo ya kipumbavu, lakini machoni pa Mungu ni wazuri sana.
They all did stupid things, but they're all stunning in the eyes of God. And make no mistake, Pharaoh here desires come into my ecumenical movement.
Na msifanye kosa la kusahau, Farao hapa anawatamani sana. Njooni kwenye muungano wa makanisa, nataka kuwaoa.
I want to marry. And the damsel was very fair to look upon, a virgin,
Naye yule msichana alikuwa mzuri sana usoni mwake, bikira, wala mwanamume hajamjua bado.
and neither had any man known her. And she went down to the well, and she filled her pitcher, and she came up.
Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda.
And the servant ran to meet her and said, Let me, I pray thee, drink a little water of thy pitcher.
Ndipo yule mtumishi akaja mbio kwenda kumlaki. Akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe.
And she said, Drink, my lord.
Naye akasema, unywe bwana wangu.
And she hastened and let down her pitcher from her hand and gave him drink.
Akafanya haraka, akatua mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha.
And when she had done giving him drink, she said, I will draw water for thy camels also until they have done drinking.
Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa.
So she fulfills his request.
Kwa hiyo alitimiza vigezo vyote.
And she hasted.
Akafanya haraka. Hapa kuna kasi ya kufanya mambo.
These guys are speedy. They're not,
Hapa hakuna uregevu uregevu hapa.
There's movement here.
Akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia wake wote.
And she emptied her pitcher into the trough and ran again into the well to draw water and drew for the camels. This woman is running.
Mwanamke huyu anakimbia, yuko kwenye kasi kubwa.
She's on the move. Are we on the move when it comes to our relationship with Christ, or are we stone dead?
Je, tunakuwa kwenye mwendo wa kasi tunapokuja katika uhusiano na Kristo au tunajivutavuta?
The Bible says we're asleep.
Biblia inasema tumelala.
We need to wake up and do some running.
Tunahitaji kuamka na kukimbia.
Now, there's one of the pictures.
Hii ni moja ya picha zinazoonyesha ngamia 10.
10 camels. The number 10 is very prominent.
Namba 10 ni namba maarufu.
What is so important about the number 10?
Namba 10 ina umuhimu gani?
10 commandments.
Ngamia 10. Amri 10.
And the man, wondering at her, held his peace, whether the Lord had made his journey prosperous or not.
Basi yule mtu akamkazia macho, akanyamaza ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo.
And it came to pass, as the camels had done drinking, that the man took a golden earring of a half a shekel of weight,
Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatoa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili kwa mikono yake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu.
and 2 bracelets for her hand of 10 shekels, weight of gold. The Bible is cute when it gives all these details, huh?
Biblia inavutia sana inapotoa maelezo haya.
And said, Whose daughter art thou?
Akasema, u binti wa nani wewe?
Tell me, I pray thee.
Tafadhali uniambie.
Is there room in thy father's house for us to lodge in?
Je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda?
And she said to him, I'm the daughter of Bethuel, the son of Milcah, which she bare unto Nahor.
Akasema, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Milka aliyemzalia Nahori.
Now half a shekel, that was the redemption money.
Sasa nusu shekeli ilikuwa fedha ya ukombozi.
10 camels, that was the law.
Ngamia 10, hiyo ilikuwa sheria.
So the one is the marriage
Kwa hiyo moja ni ndoa, vito vya thamani,
jewel, and the other one are the 10 bracelets for her hand.
na nyingine ni vikuku mikononi mwake. Vikuku hivyo vinaenda wapi?
Where do they go, those bracelets?
Vinaenda mikononi mwake.
On the hand. And the hand is a symbol of what you do.
Na mkono ni ishara ya nini? Ishara ya unachokifanya.
10 Commandments.
Amri 10.
Now let's just pick this up here in Exodus 30 verse 15.
Kutoka 30 aya ya 15.
The rich shall not give more, and the poor shall not give less than half a shekel.
Matajiri hawataleta zaidi, wala maskini hawataleta kilichopungua katika hiyo nusu shekeli, watakapotoa hiyo sadaka ya Bwana ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu.
When they give an offering unto the Lord to make an atonement for their selves. So redemption costs you something, but it's free.
Kwa hiyo ukombozi ni bure, lakini unagharimu kitu fulani.
What does it cost you?
Unakugharimu nini? Kila kitu ulicho nacho.
Everything you have.
Kila kitu ulicho nacho.
Everything you have. That's why whether you were poor or whether you were rich, you had to pay half a shekel.
Hiyo ndiyo maana hata kama uwe maskini au uwe tajiri, lazima utoe nusu shekeli. Kila kitu ulicho nacho.
Everything you have. Behold, Rebekah is before thee.
Tazama, huyo Rebeka yuko mbele yako, mchukue ukaende zako, awe mke wa mwana wa bwana wako, kama alivyosema Bwana.
Take her and go, and let her be thy master's son. I'm not going through the whole story. I'm just abbreviating it.
Sitapita kwenye kisa chote, natoa muhtasari tu hapo kidogo.
So here he finds his bride.
Kwa hiyo akampatia bibi harusi.
And it came to pass when Abraham's servant heard the word, he worshipped the Lord, bowing himself to the earth.
Ikawa mtumishi wa Ibrahimu aliposikia maneno hayo, akainama hata nchi mbele za Bwana.
And the servant brought forth jewels of silver and jewels of gold and raiment.
Kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vyote vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi.
When the Holy Spirit pours out his gifts, he pours them out abundantly.
Roho Mtakatifu anapomimina karama zake, anazimwaga kwa wingi sana.
And he gave them to Rebekah.
Kwa hiyo akampa Rebeka. Na unapokubali ombi la ndoa
And when you accept the marriage proposal to the Son of God, and that gift is poured out to you, it cannot but help but to be dissipated to us.
na mwana wa Mungu, ndipo na karama zinapomwagwa kwako, na haziwezi kukusaidia wewe peke yako, bali unawapa na wengine.
He gave also to her brother and her mother precious things.
Alimpatia pia ndugu yake na mama yake vito hivyo vya thamani.
It just rubs off.
Na hiyo ndiyo nzuri.
And the brother and the mother said, let the damsel abide with us a few days, at least 10.
Ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10, zisipungue, baadaye aende.
After that she shall go. And he said to them, hinder me not.
Naye akawaambia, msinikawilishe.
When you make a decision for Christ, don't tarry.
Unapofanya uamuzi kwa ajili ya Kristo, usichelewe.
Don't tarry.
Usichelewe.
Seeing the Lord has prospered my way, send me away that I may go to my master.
Mradi Bwana amenifanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu.
And they said, we will call the damsel and inquire at her mouth.
Wakasema, na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe.
And they called Rebekah and said to her, will you go with this man?
Wakamwita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu?
And she said, I will go.
Akasema, ndiyo, nitaenda.
Wow, that's it.
Wow, ndivyo inavyopaswa kuwa.
You make the decision.
Ukifanya uamuzi, nenda.
So Abraham is here a type of God the Father.
Kwa hiyo Ibrahimu hapa ni kiwakilishi cha Mungu Baba.
The servant is a type of the Holy Spirit, whose job it is to tell the bride the gifts of love and fidelity of Isaac, the type of Christ, who was willing to be sacrificed as a sin offering.
Mtumishi ni kiwakilishi cha Roho Mtakatifu, ambaye kazi yake ni kumwambia bibi harusi na kumpatia zawadi za upendo na uaminifu. Na Isaka ni kiwakilishi cha Kristo aliyekuwa tayari kutolewa kafara kwa ajili ya dhambi.
He then proceeds to offload his 10 camels of treasures, the gifts of the Spirit, which we receive when we betroth ourselves to Christ and are obedient to his precepts, because the Holy Spirit is given to them that obey him.
Kisha anaendelea kuziondoa zile hazina zilizokuwa juu ya ngamia 10, karama za Roho tunazozipokea tunapojitoa kwa ajili ya Kristo na kuwa watiifu wa sheria yake, kwa sababu Roho Mtakatifu hutolewa kwa wale wanaotii na kuyashika maagizo yake.
The bracelets go along. And Isaac brought her into his mother Sarah's tent.
Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, maana Sara alikuwa amekufa tayari.
She was dead already. Brought her into that.
Akamwingiza katika hema hiyo.
Did he shack up with her?
Je, alimpeleka kwenye hema lake?
No.
Hapana.
He had his own tent.
Yeye alikuwa na lingine.
Brought her into his mother's tent.
Alimwingiza katika hema la mama yake.
So here is chastity.
Kwa hiyo hapa kuna usafi dhidi ya matendo ya uasherati.
And then he took Rebekah and she became his wife, and he loved her.
Kisha akamtwaa Rebeka akawa mke wake, akampenda.
And Isaac was comforted after his mother's death.
Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mama yake.
And Isaac entreated the Lord for his wife because she was barren.
Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa.
If we are the true bride of Christ, we are barren.
Kama sisi ni mabibi harusi wa kweli wa Kristo, basi tu tasa. Hakuna tunachoweza kufanya kupata upendeleo kwa Mungu.
Nothing that we can do can gain favor with God. It is only by our relationship with Christ that we can be saved.
Ni kwa uhusiano na Kristo pekee ndipo tunaweza kuokolewa.
And only if we have that relationship can we be saved and have eternal life.
Na ni kwa uhusiano huo ndipo tunaweza kuokolewa na kuwa na uzima wa milele.
And those that have this relationship and are barren are the only ones who will have eternal life.
Na wale wote wenye uhusiano huu ni tasa, na ndio watakaokuwa na uzima wa milele.
The others, the non-barren women, won't have eternal life.
Wengine wote ambao sio tasa hawatapata uzima wa milele.
So although they have many children now, they will have how many in the future world?
Kwa hiyo hao wenye watoto wengi watakuwa na watoto wangapi katika dunia ijayo?
None.
Hata mmoja.
So more are the children of the barren woman than of the others.
Kwa hiyo wengi ni watoto wa mwanamke tasa kuliko wa wale wanawake wengine.
She was barren, and the Lord was entreated of him,
Alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba.
and Rebekah, his wife, conceived. What did she conceive?
Alipata mimba gani hii?
The fruits of the Spirit.
Tunda la Roho Mtakatifu.
Love, not passion.
Upendo sio mhemko.
Love is a plant of heavenly origin. It is not unreasonable.
Upendo ni mmea wenye asili ya mbinguni.
It is not blind. It is pure and holy.
Upendo sio kutokuwa na akili wala sio upofu.
But the passion of the natural heart is another thing altogether, while pure love will take God into all its plans and will be in perfect harmony with the Spirit of God, passion will be headstrong, rash, unreasonable, defiant of all restraint, and will make the object of its choice an idol.
Upendo ni msafi na mtakatifu, lakini mhemko wa moyo wa asili ni kitu kingine pamoja. Wakati upendo safi utamuhusisha Mungu katika mipango yote na utaendana sawa na Roho wa Mungu, shauku itakuwa ya kikaidi, bila ya kuwepo kwa umakini, isiyo na akili, isiyokuwa na kiasi,
So here we have these two sides in the world, the barren woman and the non-barren woman.
na itakifanya kila kitu ilichokichagua kuwa sanamu.
In all the deportment of one who possesses true love, the grace of God will be shown: modesty, simplicity, sincerity, morality, and religion will characterize every step towards the alliance, marriage.
Kwa hiyo hapa tuna hizi pande mbili duniani, mwanamke tasa na yule asiye tasa. Katika tabia yote ya yule mwenye upendo wa kweli, neema ya Mungu itaonekana: adabu, unyenyekevu, uaminifu, maadili, na dini itaelezea tabia ya kila hatua kuelekea muunganiko wa ndoa.
So this relationship here is the type of the relationship we should have with Christ.
Kwa hiyo huu uhusiano hapa ndio tunaopaswa kuwa nao pamoja na Kristo.
And these are the lessons we must
Haya ndiyo masomo tunayopaswa kujifunza. Wimbo ulio bora 8:6, nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera.
Set me as a seal upon thy heart, Song of Solomon, as a seal upon thine arm. For love is strong as death, jealousy cruel as the grave. The coals thereof are coals of fire, which hath the most vehement flame.
Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yahu.
Many waters cannot quench love, neither can floods drown it.
Maji mengi hayawezi kuuzima upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha.
If a man would give all the substance of his house for love, it would be utterly despised.
Kama mtu angetoa badala ya upendo, mali yote ya nyumbani mwake angedharauriwa kabisa.
Contemned. It's interesting that it is a seal upon the heart
Inavutia kwamba kuna muhuri moyoni
and a seal upon the arm.
na muhuri juu ya mkono.
The mark of the beast will be upon the forehead, which is your thinking, your heart, as or the hand.
Chapa ya mnyama itakuwa katika paji la uso, ambayo ni fikra, moyo wako, au kwenye mkono pia.
But the seal of God must be, or obedience must be on the forehead and the hand.
Lakini muhuri wa Mungu lazima uwe paji la uso na mkono siku zote. Yote mawili yanaenda pamoja.
Always the two go hand in hand. God is not satisfied with a half measure.
Mungu haridhishwi na kipimo nusu.
Love suffers long and is kind, does not envy.
Upendo huvumilia, hauhusudu. Tunayajua yote hayo.
We know all of these words. Doesn't act rudely.
Hautafuti faida yake mwenyewe. Je, tunaweza kujifunza masomo haya katika hali tunazokuwa nazo?
Can we learn these lessons in the circumstances that we are in? It never fails.
Upendo haushindwi.
Isaiah 61:10, I will greatly rejoice in the Lord, my soul shall be joyful in my God, for he has clothed me with the garments of salvation.
Isaya 61:10, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu. Amenivika mavazi ya wokovu, haki inatoka kwake pekee.
Righteousness comes from him and him alone. He has covered me with a robe of righteousness, as a bridegroom decketh himself with ornaments, and as a bride adorneth herself with her jewels.
Amenifunika vazi la haki kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
In a little while we are to meet our Lord.
Hivi punde tunakutana na Bwana wetu.
And what accounts shall we have to give to him of the use we have made of our time, our talents, influence, possessions?
Ni hesabu gani tutakayotoa kulingana na tulivyoutumia muda wetu, vipawa vya mivuto yetu na mali zetu?
Our joy should be in the work of saving souls.
Furaha yetu inapaswa kuwa katika kazi ya kuokoa roho.
Solemnly inquire of the Hillsburg Church, is God amongst you of truth?
Na wauliza kwa dhati sana kanisa la Hillsburg, je, Mungu aliyeko miongoni mwenu ni wa kweli?
Says the true witness. Thou hast a few name even in Sardis, which have not defiled their garments, and they shall walk with me in white, for they are worthy.
Asema shahidi mwaminifu, ninayo majina machache katika Sardi ambao hawajachafua mavazi yao, nao watatembea ndani yangu wakiwa weupe, kwa maana wanastahili.
Are you of this number? Have you held fast your integrity?
Je, mko kwenye idadi hiyo?
As drowning men have clung to Jesus, Who is your refuge?
Je, mmeushikilia uadilifu wenu?
Are you obeying him, living for him, loving him?
Kama wanadamu mliopotea, je, mmemshikilia Yesu aliye kimbilio lenu?
Is each member pure, holy, undefiled, one in whose mouth there is no guile?
Je, mnamtii, kumpenda na kuishi kwa ajili yake? Je, kila mshiriki ni msafi na mtakatifu asiyechafuliwa, ambaye midomo yake haina uchafu?
If so, you are most happy.
Kama ndivyo, basi mna furaha sana, kwa kuwa mbele ya uso wa Bwana ninyi ni wa thamani kuliko dhahabu, hata dhahabu iliyotoka Ofiri.
If you are in the sight of God, more precious than fine gold, even the gold wedge of Ophir, while multitudes are devoted to mammon and serve not the Holy One of Israel, there are few who have not defiled their garments, but have kept them unspotted from the world, and these few will be power.
Wakati ambapo makutano wamejitoa kwa Mamon na kumtumikia asiye mtakatifu mmoja wa Israeli, bado wapo wachache ambao hawajachafua mavazi yao, bali wameyatunza bila doa la kutoka duniani. Na hawa wachache watakuwa na nguvu. Kundi hili litakuwa na ile imani ifanyayo kazi kwa upendo na kuisafisha roho.
This class will have that faith which works by love and purifies the soul. They will exemplify lofty Christian principles.
Wataziishi kanuni za Kikristo kwa mfano.
I think there's too much backbiting in our church,
Nafikiri tuna magomvi mengi sana kanisani.
too much accusing in our church, too much fighting in our church.
Mashtumu na malumbano ni mengi sana kanisani.
And we need to look at ourselves, each one individually, and make an effort.
Na tunahitaji kujitazama kila mmoja peke yake na kulifanyia kazi.
And sit down and say, Lord,
Kaa chini useme, Bwana,
take this away. I don't want it anymore.
lichukue hili, silitaki tena.
I don't want to be fault finder.
Sitaki kuwa mtafuta makosa.
I don't want to despise that person because he doesn't live exactly like me.
Sitaki kumpuuza yule mtu kwa sababu kwamba haishi kama mimi ninavyoishi.
I don't want to say to that one, listen, I don't eat meat and you do.
Sitaki kumwambia yule ya kwamba sikiliza, mimi sili nyama na wewe unakula, kwa sababu ulaji wa nyama sio jaribio la ushirika.
You are way off beat. Meat eating is not a test of fellowship. And if we are kind and gentle, non-aggressive to one another, that meat eater knows what is right and what is wrong.
Na kama tunakuwa wapole na wanyenyekevu bila kuwa mkorofi kwa mwingine, kwa sababu hata yule mlaji wa nyama anajua lililo jema na baya.
I don't have to take an abrasive board and rub it into his ears every single day of his life.
Sina haja ya kuchukua ubao na kumchokonoa sikioni siku zote za maisha yake.
They can see how you live and what you do.
Wanaweza kuona unavyoishi na unavyofanya.
Stop looking into other people's business.
Acha kuwafuatilia watu wengine kuona kama wako sawa au la, bali kama mtu anavunja sheria kwa kutokujua, basi mwambie kisha mfunike kwa upole.
They know what is right. And if somebody is blatantly transgressing, tell them one and then cover them with kindness. We must learn that in this church.
Tunapaswa kujifunza hilo kanisani.
They will seek for personal connection with the source of light and will endeavor to make constant improvement.
Watatafuta muunganiko binafsi na chanzo cha nuru na watadumu kufanya mabadiliko.
We must start with ourselves, cultivating every faculty to its fullest extent.
Tunapaswa kuanza na sisi wenyewe kupalilia kila nyanja kwa ukamilifu wake.
God would have you bring into your life the most unbending uprightness and integrity.
Mungu anakutaka ulete uadilifu imara usioyumba katika maisha yako.
It's hard.
Ni ngumu sana hii.
This will distinguish you before the world as children of the Most High.
Hili litawatofautisha ninyi watoto waliye juu na wale wa dunia.
Jesus was calm and gentle, not losing his self-command, even when in a stormy conflict amid fiercest elements of opposition.
Yesu alikuwa mpole sana na mnyenyekevu. Hakupoteza hisia ya kujitawala hata alipokuwa katikati ya dhoruba kali, katikati ya upinzani mkali.
This is for the church.
Hili ni kwa ajili ya kanisa.
We need to learn this.
Tunapaswa kujifunza jambo hili, na sijui kama tuko vizuri katika hili.
And I don't know whether we are very good at it.
Kwa kweli, najua hatuko vizuri.
In fact, I know we're not. Rebecca, she was beautiful, stunning.
Rebeka alikuwa mzuri, wa kupendeza sana,
But she was also a shepherdess,
lakini pia alikuwa mchungaji wa kondoo.
a type of the church that is to shepherd and nurture the sheep.
Kiwakilishi cha kanisa kwamba kanisa linapaswa kuchunga na kulea kondoo.
Isaac was a type of Christ, and the Bible says he loved.
Isaka alikuwa kiwakilishi cha Kristo, na Biblia inasema alimpenda sana mke wake.
Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa lake hata akajitoa kwa ajili yake. Kuna migogoro mingi katika ndoa nyingi kanisani leo.
There's so much strife in the marriage relationships within our church.
Kwa nini tuna ongezeko kubwa la talaka kama huko nje?
Why should we have the same divorce rate as everyone out there?
Kwa nini kesi zimezidi kuongezeka?
Why in some cases even exceeded? Of course, the enemy of souls will work in this church.
Ni ukweli kwamba adui wa roho zetu atafanya kazi katika kanisa hili.
Of course, those outside might have a measure of peace if they're chained to the chariot of one who doesn't care for them.
Ni kweli kuwa hao walioko nje wanaweza kuonekana kuwa na amani wanapojifungamanisha karibu na yule ambaye hawafuatilii kabisa.
But if we look at Christ and we ask him to help us, we can improve there.
Lakini tukimtazama Kristo na kumwomba atusaidie, tunaweza kupiga hatua.
She was not perfect, Rebecca, though God needed, and she thought God needed little help to bring his promises to fruition, so she schemed a plot to ensure the blessings of Jacob that God had already promised.
Rebeka hakuwa mkamilifu na alifikiri kuwa Mungu alihitaji msaada ili kuifanya ahadi yake izae matunda. Kwa hiyo aliweka mpango wa siri na kuhakikisha baraka ambazo Mungu alikuwa ameahidi zinakwenda kwa Yakobo. Sio kazi yetu kubadilisha mazingira kwa ajili ya mapenzi yetu au kubadili tabia ya mpendwa wetu au kubadili tabia ya mtu fulani kanisani.
It is not for us to force circumstances in our favor, or to change the character of our partner, or to change the character of someone in the church.
Hiyo sio kazi yetu.
It's not my business. We're all busybodies.
Sisi wote ni viungo.
It's not my business to change someone's character.
Sio kazi yangu kubadili tabia ya mtu fulani.
I cannot do it.
Siwezi kufanya hivyo.
You know what? God has given us wives because we cannot run away
Unajua Mungu ametupatia wake zetu ili tusiyakimbie hayo mahusiano.
from that relationship so readily.
Lakini siku hizi watu hawataki kubadilika tena, wanataka kukimbia.
But these days, people don't want to change. They want to run away.
Kama kweli unampenda mke wako, basi utabadilika.
If you really love your wife, then you will change if your abrasiveness
Kama ukali wako unamuumiza au wa kwake unakuumiza.
is hurting her, and vice versa. So we have to fix up our marriage relationships.
Kwa hiyo tunapaswa kukazia mahusiano yetu ya ndoa.
We have to fix up our interpersonal relationships within the church.
Tunapaswa kukazia mahusiano yetu ndani ya kanisa, na ni Mungu pekee awezaye kubadili tabia.
And only God can change a character. I cannot change someone else's character.
Siwezi kuibadili tabia ya mtu mwingine.
Wait patiently on the Lord.
Mngojee Bwana kwa saburi.
Rebecca too was barren, as Sarah was.
Rebeka alikuwa tasa kama alivyokuwa Sara.
It takes divine union to bring about the fruit of righteousness.
Inahitaji muunganiko wa kimungu kupata matunda ya haki.
You cannot bring it about by yourself.
Huwezi kuyaleta mwenyewe. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
I am the vine, you are the branches. He that abideth in me and I in him, the same bringeth forth much fruit, for without me you can do nothing.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote.
Yes, I am my brother's keeper, but I am not my brother's changer.
Ndiyo, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu, lakini mimi sio wa kumbadilisha ndugu yangu.
Only Christ can change
Ni Kristo pekee anayeweza kumbadili mtu huyo.
a person.
Upendo wa Mungu unaotoka kwa Kristo kamwe hauharibu upendo wa mwanadamu, bali unauhusisha, unausafisha na kuutakasa.
The divine love emanating from Christ never destroys human love, but includes human love, refined and purified. By it, human love is elevated and ennobled.
Kwa upendo wa Kristo, upendo wa mwanadamu unainuliwa na kuheshimiwa.
Human life can never bear its precious fruit until it is united with the divine nature and trained to grow heavenward.
Upendo wa mwanadamu hauwezi kamwe kuzaa matunda ya thamani mpaka unapoungana na asili ya kiungu na kukua kuelekea juu.
I get so frustrated.
Na kuwa na mfadhaiko sana ninapoona watu wengi wako bize kuwabadilisha watu wengine,
There are so many people who absolutely insist on changing other people. And they are miserable if it doesn't happen, and will sever relationships and walk out and make everybody in the church miserable.
na hali inakuwa mbaya sana, bora hata isingetokea, na mahusiano yanazidi kuharibika na kusababisha kanisa zima kuwa na hali mbaya sana.
We must stop that.
Tunapaswa kulisimamisha hilo. Yesu anataka kutuona tukiwa na ndoa zenye furaha na familia zenye furaha.
Jesus wants to see happy marriages, happy firesides. The warmth of true friendship and the love that binds the hearts of husband and wife are a foretaste of heaven.
Joto la urafiki wa kweli na upendo unaounganisha mioyo ya wanaume na wanawake ni kielelezo cha ule wa mbinguni.
God has ordained that there should be perfect love and perfect harmony between those who enter into the marriage relationship.
Mungu ameweka kwamba unapaswa uweke upendo kamili na maelewano mazuri kati ya hao wanaoingia katika mahusiano ya ndoa.
And when you enter into this church, you are a part of the bride, and we have the same relationship here.
Na unapoingia ndani ya kanisa hili, wewe ni sehemu ya bibi harusi na wote tuna mahusiano sawa.
And let bride and bridegroom in the presence of the heavenly universe pledge themselves to love one another as God has ordained that they should do.
Hebu bibi na bwana harusi mbele ya ulimwengu wa mbinguni waahidi kwamba watapendana kama Mungu alivyoagiza upendo kati yao.
So they were also barren.
Kwa hiyo wote walikuwa tasa. Rebeka alikuwa tasa.
Rebecca was barren. Rachel.
Raheli.
And while he yet spoke with them, Rachel came with her father's sheep.
Hata alipokuwa akisema nao, Raheli akaja na kondoo za baba yake.
They're all shepherd fences.
Kwa hiyo wote walikuwa wachungaji.
We're all part of this movement to take care of the sheep.
Sisi wote ni sehemu ya jukumu hili kuwachunga kondoo. Yesu alimwambiaje Petro?
What did Jesus say to Peter? Take care of my lambs and take care of my sheep.
Chunga kondoo wangu. Je, hakusema hivyo?
Didn't he say that? It's our job too.
Hiyo ni kazi yetu pia.
Came to pass when Jacob saw Rachel, the daughter of Laban, his mother's brother, and the sheep of Laban, his mother's brother, that Jacob went near and rolled the stone from the well's mouth and watered the flock of Laban, his mother's brother.
Ikawa Yakobo alipomwona Raheli binti Laban ndugu wa mamaye, na kondoo za Labani ndugu wa mamaye, Yakobo akakaribia na kuliviringisha lile jiwe litoke katika kinywa cha kisima, akawanywesha kondoo wa Labani ndugu wa mamaye. Je, tunawanywesha kondoo?
Do we water the flocks? Do we water them?
Tunawanywesha au tunawapiga?
Or do we beat them? And again, we have this typology.
Kisha tuna kiwakilishi kizuri hapa.
Jacob loved Rachel and said, I will serve thee 7 years for Rachel, thy younger daughter.
Yakobo akampenda sana Raheli, akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo.
And when the Lord saw that Leah was hated, he opened her womb, but Rachel was barren.
Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa tasa.
They're all barren. Every single story, every single woman in the line of Christ was barren.
Wote walikuwa tasa. Kila kisa hapa, kila mwanamke katika kizazi alichotokea Yesu alikuwa tasa.
There must be something important about the barrenness.
Lazima kiwepo kitu muhimu sana katika utasa huu.
Same pattern. She shepherded the sheep, she was barren, yet she ensured the line that would bring forth the desire of
Namna ile ile, alikuwa mchungaji wa kondoo, alikuwa tasa, lakini alidumisha kizazi kitakachomleta aliyetumaini la vizazi vyote.
Only if we are barren
Ni pale tunapokuwa tasa ndipo tunapoweza kuurithi uzima wa milele.
can we inherit eternal life. And only if we are barren can we bring forth children that will inherit eternal life.
Na ni pale tunapokuwa tasa ndipo tunapoweza kuzaa watoto watakaourithi uzima wa milele.
A stone would also be rolled from a tomb, and living waters would flow to water the sheep.
Jiwe lile lingeviringishwa kutoka kwenye kaburi na maji yaliyo hai yangetiririka kuwanywesha kondoo.
Jacob had also participated in his mother's schemes, and he had wrestled with the angel of the Lord in anguish of spirit over his misdemeanors.
Yakobo pia alikuwa amehusika katika mpango wa mama yake, na alikuwa pia amepigana na malaika wa Bwana katika maumivu ya roho juu ya makosa yake.
We will all have to wrestle with the angel of the Lord over our mistakes, and there will always be a time to say, I'm sorry.
Wote tutapaswa kupigana na malaika wa Bwana juu ya makosa yetu, na siku zote kutakuwa na muda wa kusema samahani. Je, tunaenda kulifanya hilo kanisani?
Are we going to do it in our church to each other?
How many of our disenfranchised brethren can we win back with the I am sorry?
Ni wangapi kati ya ndugu zetu waliorudi nyuma ambao tunaweza kuwarudisha kanisani kwa kusema tu neno samahani? Je, nimefanya lolote kukuchukiza?
Have I done anything to hurt you? Do not let the sun go down until you have found pardon.
Usiache jua lizame kabla ya kupatana.
Yes, your hip will be put out of joint, but that's a small price to pay to enter the kingdom of heaven.
Ndiyo, paja lako litateguka, lakini hiyo ni gharama ndogo sana ya kulipa ili kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Yes, your hip will be put out of joint and your pride laid in the dust, but swallowing one's pride will open the portals of heaven even in the marriage relationship.
Ndiyo, paja lako litavunjika na fahari yako kutupwa mavumbini, lakini kuumeza ufahari wa mwingine kutafungulia milango ya mbinguni hata katika mahusiano ya ndoa.
While I was working on these lectures, these thoughts go through your mind and I write them down.
Ninapokuwa nafanyia kazi masomo haya, huwa natafakari na kugundua ni kwa kiasi gani kikubwa nimepungua.
And I realize how far
Ni kwa kiasi gani mimi ni mjinga ambaye ninatia huruma sana.
pathetic, how pathetic. Genesis 32:25, and when he saw that he prevailed not against him, he touched the hollow of his thigh, and the hollow of Jacob's thigh was out of joint
Mwanzo 32:25. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
as he wrestled with him.
Kama kweli sisi ni Wakristo wa kweli, tutapitia katika uzoefu huu ili tusije kutegemea uwezo wetu wenyewe.
We, if we are true Christians, will go through this work so that we do not rely too much on ourselves. And he has on his vesture and on his thigh the name written, King of Kings and Lord of Lords.
Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
He's the one who does the fighting.
Huyu ndiye anayekupigania.
You don't have to have a thigh that's perfect.
Hauna haja ya kuwa mkamilifu katika mapambano, yeye atakusaidia.
God will take care of it. And if we have a hip out of joint and a thorn in our flesh, then we will remember that we're dependent.
Na hata kama paja lako limeteguka, hilo litatukumbusha kwamba tunamtegemea yeye.
The man was no ordinary angel.
Huyo mtu hakuwa malaika wa kawaida, alikuwa Mungu.
He was wrestling with God, and Jacob called the name Peniel, for he had seen God face to face, and my life is preserved.
Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka.
Look at this one verse, Hosea 12, verse 3.
Kisha kuna aya hii nzuri, Hosea 12 aya ya 3.
The whole total transformation
Badiliko lote la jumla lipo ndani ya aya hii moja.
required of us is in one verse. He took his brother's heel in the womb.
Tumboni alimshika ndugu yake kisigino. Huyo alikuwa mnyang'anyi, alikuwa mdanganyifu, alikuwa Yakobo kabla.
That was the supplanter. That was the deceiver. That was the Jacob before. And by his strength, he had power.
Na alipokuwa mtu mzima alikuwa na uwezo kwa Mungu.
What was his strength?
Upi ulikuwa uwezo wake?
His weakness, his dependence, his fears.
Udhaifu wake, utegemezi wake, hofu zake. Aliona kwamba alikuwa anaenda kupoteza familia yake, na alijua kuwa alikuwa na hatia.
Esau was going to come and wipe his family out. And he knew it. He was guilty.
Alikuwa mkorofi, mdanganyifu, mwovu.
He was mean. He was a deceiver. He was sin-ridden. There is a total transformation from a backstabbing heel grabber to one clung to God and refused to give up his blessings.
Hapo kuna badiliko la jumla kutoka katika anguko na kukimbia mpaka hatua ya kumshikilia Mungu na kukataa kuachia baraka zake.
Yea, he had power over the angel and prevailed.
Naam, alikuwa na uwezo juu ya malaika akashinda, alilia.
He wept. Repentant.
Hapa kuna toba.
He made supplication unto him, and he found him in Bethel, the house of God, and there he spoke with us.
Na kumsihi. Alimwona huko Betheli, naye akasema nasi huko.
And every single one of us, the Bible tells us, will have to go through that experience in order to have the total transformation from what we are to what we can become in Christ.
Na kila mmoja wetu, Biblia inasema kwamba atapaswa kupitia uzoefu huo ili tuweze kupata badiliko la jumla kutoka hali tuliyonayo mpaka hali tunayoweza kuwa nayo katika Kristo.
For that day is great, so that none is like it.
Ole, maana siku ile ni kuu hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu ya Yakobo, lakini ataokolewa nayo.
It is even the time of Jacob's trouble, but he shall be saved. Every one of us is going to go through this experience.
Kila mmoja wetu lazima apite katika uzoefu huu.
We either go through it or we are lost.
Tusipopita katika uzoefu huu, tumepotea. Kila mmoja wetu.
Every single one of us. That day is great, says the Concordance or the commentary.
Siku hiyo ni kubwa. Hii inatoka katika dondoo za ufafanuzi.
The prophet sees here the distress that will soon be brought upon Jerusalem and Judea by the Babylonians.
Nabii hapa anaona taabu ambayo punde itaipata Yerusalemu na Uyahudi kutoka kwa Babeli.
When applied to the time of the end, that day looks forward to the great day of the Lord at the end of this present world history.
Na inapotumika kwa wakati wa mwisho, siku hiyo inatupeleka katika siku kuu ya Bwana mwishoni mwa historia ya dunia hii ya sasa.
And the time of Jacob's trouble, a time of straitness to Jacob, Jeremiah illustrates the intensity of the experience that was to come to Israel by comparison with the experience of Jacob when he wrestled with the angel.
Wakati wa taabu ya Yakobo ni wakati wa shida kwa Yakobo. Yeremia anaelezea uzito wa uzoefu ambao ungeikuta Israeli kwa kulinganisha na uzoefu wa Yakobo aliposhindana na malaika.
He was threatened by his brother.
Alitishiwa na kaka yake, kulikuwa na zahama kuu inakuja.
There was a crisis coming. The burden of his heart was that everything should be right with God.
Mzigo wa moyo wake ulikuwa kuweka sawa kila kitu na Mungu.
Now's the time for us To have that burden?
Sasa huu ni muda kwetu Kuwa na huo mzigo kwa sababu tunaishi katika kipindi hicho.
Because we are living in that time. We're going home.
Tunaenda nyumbani.
By his persistence and faith, Jacob was given the assurance of God's blessing before the night was past.
Kwa kuvumilia kwake na imani, Yakobo alipewa uhakika wa baraka za Mungu kabla ya usiku kuisha.
Wow.
Wow.
He shall be saved out of it, is the promise.
Ataokolewa. Hiyo ndiyo ahadi aliyopewa.
Thy name shall be called.
Jina lako utaitwa.
The great spiritual change that had come over Jacob was now symbolized by a change of name, indicating the nature of his new relationship to God.
Badiliko kubwa la kiroho ambalo lilikuwa limekuja kwa Yakobo sasa lilikuwa linawakilishwa na badiliko la jina, kuonesha asili ya uhusiano wake mpya na Mungu.
The names of Abraham and Sarah had been changed, and from that time forward the scriptures calls them by their new names.
Majina ya Abraham na Sarai yalikuwa yamebadilishwa pia. Na kuanzia hapo na kuendelea maandiko yanawaita kwa majina yao mapya.
But in the subsequent history of Jacob, his old and new names are used more or less interchangeably.
Lakini baada ya historia hii ya Yakobo, majina yake yote yanatumika kwa kubadilishana.
Jacob's new name, Israel, became the name of the nation that sprang from his body.
Jina jipya la Yakobo, Israeli, likawa jina la taifa linaloanzia ndani ya mwili wake.
For him, the change of name, like his change of character, was far more significant than his grandparents.
Kwake yeye, badiliko la jina kama badiliko la tabia lilikuwa muhimu zaidi kuliko lile la babu na bibi zake.
It represented his transformation from a deceiver of men to a victor of God.
Liliwakilisha badiliko kutoka kuwa mdanganyifu wa watu mpaka mshindi wa Mungu.
The new name, ostensibly a token of physical victory, was to be a perpetual reminder of the completed spiritual renovations that had taken place.
Jina jipya ni dhahiri kuwa lilikuwa ishara ya ushindi wa kimwili na lilipaswa kuwa mwendelezo wa ukumbusho wa marekebisho kamili ya kiroho yaliyokuwa yamefanyika.
That's the typology.
Hicho ni kiwakilishi.
That's what we need.
Hicho ndicho tunachokitaka.
If we don't have it, we don't make it.
Kama hatuna, hatuwezi kufanikiwa.
We don't make it individually, and we won't make it
Hatuwezi kama mtu binafsi na hatuwezi kama kanisa zima.
corporatively. So there's no more Jacob, for the meaning of the name is heel catcher or deceiver.
Kwa hiyo sio Yakobo tena, kwa sababu maana ya jina hilo ni mshika kisigino au mdanganyifu.
To be a deceiver.
Kuwa mdanganyifu, hata kujidanganya mwenyewe kwamba uko sawa na Mungu au kwamba ni mkamilifu au kwamba uko hivi na vile au kwamba sio wewe mwenye matatizo, bali siku zote ni watu wengine.
To even lie to yourself that you're okay with God, or that you're perfect, or that you're this, or that you're not the one who's the problem. It's always the other one. We lie to ourselves.
Tunajidanganya wenyewe.
The combination of he fights Israel or he rules from Sarah to fight or to rule, and El God.
Muungano kwamba anapigana au anatawala, kupambana au kutawala na Eli Mungu, pasipo maelezo ya tafsiri kutoka kwa Mungu mwenyewe, jina hilo lingemaanisha kuwa Mungu anapigana au Mungu anatawala.
Without the accompanying interpretation given by God himself, the name might be translated God fights or God rules.
Kwa hiyo nani alikuwa anaongoza kabla?
So who was in control before?
Alikuwa Yakobo.
Jacob was in control. Who's in control now?
Na nani anayeongoza sasa?
God.
Mungu ndiye anayeongoza.
That's the transformation.
Hilo ni badiliko.
But the meaning as intended and explained by God is he fights with God or prevails over God or he rules with God.
Lakini maana kama ilivyokusudiwa na kuelezwa na Mungu ni hii: anapigana na Mungu au anashindana na Mungu au anatawala na Mungu.
Here I am at Jabbok.
Hapa nilipo ndipo mahali ambapo Yakobo alilala.
This is where it actually happened.
Hapa ndipo ambapo ni eneo halisi.
This is where he lay. This is the exact place.
Hapa ndipo alipochukua jiwe lake na kupigana na Mungu usiku ule
Somewhere here he took a stone and he rested his head on it that night and had this experience.
na kuwa na huu uzoefu.
Today the Queen claims that she sits on the stone, but I have serious doubts whether that is the case.
Leo Malkia anadai kwamba analikalia jiwe hilo, lakini nina mashaka makubwa kama hilo ndilo suala hasa.
Just one or two short little examples.
Mfano mmoja au miwili tu mifupi, hatutatumia muda mwingi.
We won't take much time. Hannah and Elkanah.
Hana na Elikana.
Now there was a certain man of Ramathaim, I suppose you pronounce that, of the Mount Ephraim, and his name was Elkanah.
Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake Elikana mwana wa Yerohamu, naye alikuwa na wake wawili.
So there was Elkanah, and this is his lineage, and he had two wives, and the one was Hannah, and the other one was Peninnah, and Hannah was barren.
Mmoja alikuwa anaitwa Hana na mwingine aliitwa Penina. Lakini mmoja ambaye ni Hana hakuwa na mtoto.
Every time, and I'm just going to do this little story because there's a special circumstance there that we need to see again.
Kila wakati, na natoa kisa hiki kwa sababu kuna mazingira maalum ambayo tunahitaji kuyaona tena. Hana maana yake ni aliyependelewa.
Hannah means favored.
Kwa hiyo alikuwa kama neema.
So she was also grace. Elkanah, whom God has bought.
Elikana aliyeletwa na Mungu,
He's buying each one of us.
anatununua kila mmoja wetu, na alikuwa katika familia ya Kohat.
And he was of the family of Kohat. So Samuel was a descendant of Korah.
Kwa hiyo Samueli alikuwa mjukuu wa Kora.
That's interesting, isn't it?
Hii inavutia, si ndio?
Here was a man who was
Kora ni mtu ambaye aliasi kupita kawaida.
apostate beyond measure, and here was Samuel, and he was probably one of the shining lights of Israel.
Lakini hapa yupo Samueli ambaye alikuwa mmoja wa nuru ya Israeli iliyoangaza.
And here is evidence that children are not punished for the sins of the fathers, but that every man shall be put to death for his own sin.
Na hapa kuna ushahidi kuwa watoto hawataadhibiwa kwa dhambi za baba zao, bali kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Two wives, and Hannah, graciousness.
Wake wawili, Hana maana yake mwenye neema, na Penina maana yake mwenye nywele nyingi.
Peninnah means one with rich hair. These These stories are so cute.
Kisa kinavutia sana.
Here's one that is, you know how they go.
Hapa kuna mmoja aliyekuwa na nywele nyingi. Unajua inavyokuwa, na huwa namwambia mke wangu ya kwamba mara nyingi wanawake wenye nywele nyingi wanavaa viatu virefu pia, na wanakuwa wanatikisa vichwa vyao na wamevaa viatu virefu.
I always say, I say to my wife, she turns on her heel. Not my wife, but when you see ladies and they're flashing their hair, they normally stand on their heels, turn around. I can't do it because I haven't got any left.
Siwezi kuonesha vizuri kwa usahihi kwa sababu sina nywele ndefu.
At this period in the world's history, polygamy was still ethical, etc., etc.
Katika kipindi cha historia, ndoa ya wake wawili ilichukuliwa kuwa ni maadili na Mungu aliruhusu.
But anyway, the name shows the two contrasting characters.
Lakini basi majina yanaonesha tabia mbili zisizofanana.
And Samuel means heard of God.
Na Samueli humaanisha aliyesikiwa na Mungu.
Though he lived in the midst of an evil environment, his spirituality was evidently at a high level.
Ingawa aliishi katikati ya mazingira maovu, hali yake ya kiroho ilishuhudiwa kuwa ya kiwango cha juu sana.
And this is really an example for us in the time that we live in.
Na huu ni mfano halisi kwetu katika wakati tunaoishi leo.
Even though Hophni and Phinehas were corrupt, and he was put into that environment.
Hata kama Hofni na Finiasi walikengeuka na walikuwa wamewekwa katika mazingira hayo hayo, na sifikiri kama Eli alikuwa mwanamatengenezo wa afya.
And I don't think Eli was a health reformer.
Ninyi mnafikiri hivyo?
Do you think so? Elkanah was faithful in his worship and in the offering of his sacrifice.
Elkana alikuwa mwaminifu katika ibada yake na dhabihu yake ya kafara zake. Huyu ni baba yake Samueli.
This is now the father. This was also true for Anna and Simeon in the days of Christ.
Hata katika siku za Kristo ilikuwa hivyo kwa Ana na Simeoni, na inapaswa kuwa hivyo katika siku za sasa.
The same should be true in modern times. One allegiance to Christ is not dependent on the works of others.
Heshima kwa Kristo haipaswi kutegemea kazi za wengine.
We must learn that.
Tunapaswa kujifunza hilo, na hatuwezi kusema kwamba mazingira yetu ni hatarishi.
And we cannot say our environment is terrible. Anna rose up after they had eaten in Shiloh and after they had drunk, and Eli the priest sat upon a seat by a post of the temple.
Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana.
And she was in bitterness of soul.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akaweka nadhiri.
She vowed a vow. What a vow to make.
Aliweka nadhiri gani? Wangapi wangeweka nadhiri kama hiyo?
How many people would make a vow like this? O Lord of hosts, if thou wilt indeed look upon the affliction of thine handmaid.
Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako.
What was she?
Kumbuka alikuwa namna gani?
Barren. They're all barren in these stories.
Tasa. Katika visa hivi wote ni tasa. Na kunikumbuka wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mme, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake.
And remember me and not forget thine handmaid, but will give unto thine handmaid a man-child. Then will I give him unto the Lord. Can you imagine? I'll put him into this
Nitampatia Bwana, nitamweka katika mazingira haya hatarishi,
terrible situation, and I'll give him to you.
na nitakupatia wewe.
Wow.
Wow. Na aliomba kwa juhudi sana mpaka Eli akamdhania kuwa amelewa.
And she prayed so seriously that Eli thought she was drunk. You know the story.
Mnakijua kisa hiki?
And he said to her, put your wine away.
Eli akamwambia, weka mbali mvinyo wako.
And she said, notice carefully, wine drinking.
Naye akasema, zingatia hili kwa umakini. Unywaji wa pombe.
We have so many members in the church today that make no difference between the profane and the holy.
Mnajua tunao washiriki wengi sana wa kanisani ambao hawaoneshi tofauti yoyote kati ya vitu viovu na vitakatifu.
They think that doing this and drinking that is fine.
Wanafikiri kwamba kufanya chochote na kunywa chochote ni sawa.
Elders,
Wazee wa makanisa, wachungaji wanakunywa pombe na kudhani hakuna chochote kitakachotokea.
pastors who drink wine and think nothing of it. Count not thine handmaid as a daughter of Belial.
Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu.
That's pretty strong, wouldn't you say?
Maneno mazito haya, mnafikirije?
I think that's pretty strong.
Nafikiri haya ni maneno mazito sana.
Wow.
Wow. Kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
For out of the abundance of my complaint and grief have I spoken thereunto. And then he said to her, find grace in thy sight.
Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako.
So the woman went away, and her countenance was no more sad.
Basi huyo mwanamke akaenda zake, akala chakula chake, wala uso wake haukukunjamana.
She was still barren. But what do we see here?
Alikuwa bado tasa, lakini tunaona nini hapa?
Trust.
Tumaini, imani kwa Mungu.
Faith in God. She poured out her heart, she put her case to God, and now circumstances favorable or not, her countenance was no more sad.
Aliumimina moyo wake kwa Mungu, akaweka ombi lake kwake. Licha ya hali yote iliyokuwepo, lakini mwonekano wake ulikuwa wa furaha.
And the interesting thing is, a husband could take away the vow of the wife.
Jambo la kuvutia ni kwamba mme wake angeweza kuiondoa nadhiri ya mke wake.
Vow of a wife only became binding if the husband supported it.
Nadhiri ya mke wake ilikuwa halali endapo mme ameiunga mkono.
And we read in the Bible that Elkanah must have made the same vow too.
Na tunasoma ndani ya Biblia kwamba Elikana lazima aliweka nadhiri pia.
He must have been in agreement with it, because the man Elkanah and all his house went up to offer unto the Lord the yearly sacrifice and his vow.
Lazima alikubaliana nayo kwa sababu Elikana na watu wote wa nyumbani mwake walikwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake.
So her vow became his vow, otherwise it would not be valid.
Kwa hiyo nadhiri ya Hana ilikuwa pia nadhiri ya Elikana, vinginevyo isingewezekana.
To shape minds and mold character especially does responsibility rest upon the mother.
Kuunda akili na kutengeneza tabia ni wajibu hasa ambao uko juu ya mama.
She by whose lifeblood the child is nourished and its physical frame built up imparts to it also mental and spiritual influences that tend to the shaping of mind and character.
Kupitia yeye maisha ya mtoto yanalishwa na sura yake ya mwili inajengwa katika sehemu zake, pia ushawishi wa kiakili na kiroho ambao huwa na sura ya akili na tabia.
Did you hear?
Mmeyasikia hayo?
Okay.
Sawa.
It was Jochebed, the Hebrew mother, who, strong in faith, was not afraid of the king's commandment, of whom was born Moses, the deliverer of Israel.
Alikuwa Yokobedi, mama wa Kiebrania, ambaye kwa imani kubwa hakuiogopa amri ya mfalme, ambaye kupitia yeye alizaliwa Musa mkombozi wa Israeli.
The husband's job at the fall was by the sweat of your brow you will earn your bread.
Jukumu la mwanamume lilikuwa kuleta chakula kwa jasho lake,
And the wife's job was to build the character of the children.
na jukumu la mke lilikuwa kujenga tabia ya watoto wake.
She would long for the help of her husband who was out in the field, but the burden of character building lies with the mother.
Angehitaji kumsaidia mume wake aliyekuwa shamba, lakini mzigo wa ujenzi wa tabia ulikuwa kwa mama.
So who got the greater job there in Eden?
Kwa hiyo hapa nani alipata kazi kubwa zaidi pale Eden?
The woman.
Mwanamke.
She had the more important job description.
Mwanamke alikuwa na maelezo muhimu ya kazi yake.
The one who brought about the fall got the greater responsibility.
Yeye aliyesababisha anguko alipata majukumu makubwa zaidi.
Today they don't want it.
Lakini leo hawataki kufanya hivyo tena, wanataka kufanya kinyume chake.
They want to turn it round. They say, husband, you do that, and I'll go and win the bread.
Wanasema, mme wangu, wewe fanya hilo, mimi nitakwenda kutafuta mkate.
Satan always is the master of reversal.
Shetani siku zote ni bingwa wa kupindua mambo.
He is amazing.
Ni wa ajabu sana.
Not afraid of the king's commandment, of whom was born Moses, the deliverer of Israel.
Hakuiogopa amri ya mfalme, na kupitia kwake Musa mkombozi wa Israeli akazaliwa.
It was Hannah, the woman of prayer and self-sacrifice and heavenly inspiration, gave birth to Samuel, the heaven-instructed child.
Alikuwa Hana mwanamke wa maombi na kujikana, mwenye shauku ya kimbingu, ndiye aliyemzaa Samueli, mtoto aliyeongozwa na mbingu,
The incorruptible judge, the founder of Israel's sacred schools.
mwamuzi ambaye hakuharibiwa na dunia, mwanzilishi wa shule ya manabii ya Israeli.
It was Elizabeth, the kinswoman and the kindred spirit of Mary of Nazareth, who was the mother of the Savior's herald.
Alikuwa Elizabeti, mwanamke wa jamaa ya kimwili na kiroho ya Maria wa Nazareti, ambaye alikuwa mama wa aliyetangaza habari njema za Mwokozi.
But Samuel ministered before the Lord, being a child, girded with a linen ephod.
Lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kuvaa naivera ya kitani.
Little priesthood. His mother made him a little coat and brought it to him year by year when she came up with her husband to offer the yearly sacrifice.
Yanaelekeana kidogo na ya kikuhani. Tena mama yake humfanyizia kanzu ndogo na kumletea mwaka hadi mwaka, hapo walipokwea pamoja na mmewe ili kutoa dhabihu kila mwaka.
And Ellen White writes, early day he was the subject of her. Every day he was the subject of her prayers.
Ellen White anaandika, kila siku alikuwa akimwombea mwanawe.
Every year she made with her own hands a robe of service for him.
Kila siku alimwombea.
And as she went up with her husband to worship at Shiloh, she gave the child this reminder of her love.
Kila mwaka alitengeneza nguo kwa mikono yake mwenyewe kwa ajili ya huduma ya mwanaye.
Every fiber of that little garment had been woven with a prayer that he might be pure, noble, and true.
Na alipokwea na mume wake kufanya ibada huko Shilo, alimpatia nguo hiyo kama ukumbusho wa upendo wake.
She did not ask for her son worldly greatness, but she earnestly pleaded that he might attain that greatness which heaven values, that he might honor God
Kila uzi wa vazi lile ulikuwa umeshonwa kwa maombi ili awe msafi, mwenye heshima na mkweli. Hakumwombea mwanawe makubwa ya dunia hii, bali kwa dhati alimwombea kwamba apate ukuu ambao mbingu zitauthamini, kwamba aweze kumheshimu Mungu na kuwabariki wanadamu wenzake.
and bless his fellow men.
Hatuna udhuru.
We have no excuse. She put him into the care of the most despicable priesthood
Alimweka chini ya uangalizi usioelezeka wa kikuhani kuliko kuhani uliokuwepo wakati wowote.
that probably existed at any time.
Eli pengine hakuwa mbaya, lakini watoto wake walikuwa wameharibikiwa kabisa kabisa.
Eli probably wasn't so bad, but those sons, they were totally corrupt.
Mungu aliwaua.
The Lord killed them. So developing character in the midst of corruption is something we have to learn.
Kukuza tabia katikati ya uharibifu ni kitu tunachopaswa kujifunza.
Moses in Pharaoh's court, did he have the best environment?
Musa katika ikulu ya Farao, je, alikuwa na mazingira bora?
Don't think so.
Hapana, sifikiri hivyo.
Daniel in Babylon, did he have the best environment?
Danieli huko Babeli, je, alikuwa na mazingira bora?
I don't think so.
Hapana, sifikiri hivyo.
Samuel in the presence of Hophni and Phinehas, did he have the best environment?
Samueli mbele ya Hofni na Finehas, je, alikuwa na mazingira bora? Hapana, lakini walidumisha heshima.
No, but they were noble. And now look at the contrast.
Sasa tazama utofauti huu.
In contrast, even the best environment
Kinyume chake, hata mazingira bora kabisa hayawezi kutuokoa kama moyo haujafanywa upya.
cannot save us if the heart was not regenerated.
Ni nani aliyekuwa katika mazingira mazuri kumzidi Yuda,
Who was in a better environment than Judas, who was the treasurer of the disciples and walked in the presence of God?
aliyekuwa mtunza hazina wa wanafunzi na akatembea mbele ya uwepo wa Mungu,
And he failed.
na alishindwa?
We cannot make our church environment and the sinfulness raging within the church, we cannot make it an excuse for our failure.
Hatuwezi kusema kuwa mazingira ya kanisa letu, dhambi zimezunguka kila mahali, hivyo tukafanya udhuru. Hatuwezi. Hatuna udhuru.
We don't have an excuse. We can fail under the best in circumstances, and we can succeed under the worst circumstances.
Tunaweza kushindwa hata katika mazingira mazuri pia, na tunaweza kufanikiwa katika mazingira hatarishi.
Philippians 2:15, that ye may be blameless and harmless, the sons of God Without rebuke in the midst of a crooked and perverse nation.
Wafilipi 2:15, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama, wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka.
It's us, among whom you shine as lights in the world.
Hao ni sisi ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu.
Let's learn this lesson in the church.
Hebu tujifunze somo hili kanisani.
Hannah prayed and said, my heart rejoices in the Lord, my horn is exalted in the Lord.
Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wako.
My mouth is enlarged over my enemies because I rejoice in thy salvation. Here is a barren woman, and more are the children of the barren woman than of the fertile woman.
Hapa kuna mwanamke tasa, na wengi ni watoto wa mwanamke tasa kuliko wa yule anayezaa.
There is none holy as the Lord, for there is none beside thee, neither is there any rock like our God.
Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu.
Talk no more so exceedingly proudly.
Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo.
This contrast between the one with the hair
Huyu ni tofauti na yule wa nywele nyingi.
and her. Let not arrogancy come out of thy mouth, for the Lord is a God of knowledge, and by him actions are weighed.
Majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani.
The bows of the mighty men are broken, the bows of the mighty men are broken, and they that stumbled are girded with strength.
Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu.
God turns everything upside down.
Mungu anapindua kila kitu juu chini.
All these fancy ones that we run after all the time, they will be as nothing.
Umaarufu wote tuliouhangaikia kwa muda wote utakuwa si kitu chochote.
They that were full have hired out themselves for bread, and they that were hungry cease, so that the barren have borne seven, and she that has many children is waxed feeble.
Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wengi amedhofika.
This is a very prophetic song.
Huu ni wimbo wa kiunabii sana.
This is a serious message that our church needs for
Huu ni ujumbe makini sana ambao kanisa letu lina uhitaji kwa wakati huu.
The Lord killeth, maketh alive.
Bwana huua, naye hufanya kuwa hai.
He bringeth down to the grave, and he bringeth up.
Hushusha hata kuzimu, tena huleta juu.
The Lord makes poor, and he makes rich.
Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha.
He brings low, and he lifts up. He raises up the poor out of the dust, and he lifteth up the beggar from the dunghill, to set them amongst princes, and to make them inherit the throne of glory.
Hushusha chini, tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini. Humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
For the pillars of earth are the Lord's, and he hath set the world upon them.
Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake.
This hit home to me like never before after my trip to Ethiopia.
Hii inanigusa kuliko wakati wowote baada ya safari yangu ya Ethiopia.
I mean, what my eyes saw there, I cannot put in pictures and I cannot put it in writing.
Kile macho yangu yalichoona siwezi kukiweka katika picha wala katika maandishi.
But it struck me that this is what God will do.
Ilinishangaza kwamba hivi ndivyo Mungu anavyofanya.
And those people who had no
Na watu hao ambao hawakuwa na fursa yoyote watakuwepo mbinguni siku moja.
will be in heaven one day. And many of us with all the opportunities have to say, the harvest is over and we are not saved.
Na wengi wetu wenye fursa zote tutasema kwamba mavuno yameisha wala hatukuokoka.
He will keep the feet of his saints, and the wicked shall be silent in darkness, for by strength shall no man prevail.
Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda.
There's nothing we can do to save ourselves.
Hatuna lolote tunaloweza kufanya ili kujiokoa.
The adversaries of the Lord will be broken to pieces.
Washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
Out of heaven shall he thunder upon them, and the Lord shall judge the ends of the earth, and he shall give strength unto his king and exalt the horn of his anointed.
Toka mbinguni yeye atawapigia radi, Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake.
That's our only.
Hilo ndilo tumaini letu pekee.
And Elkanah went to Ramah to his house, and the child did minister unto the Lord before Eli the priest.
Kisha Elikana akaenda Rama nyumbani kwake, na yule mtoto akamtumikia Bwana mbele ya Eli kuhani.
Ellen White says she did not ask for her son worldly greatness, but she earnestly pleaded that he might attain that greatness which heaven values, that he might honor God and bless his fellow men.
Ellen White anasema, Hana hakuombea mwanaye ukuu wa kidunia, bali kwa dhati alimwombea apate ukuu ambao mbingu zingeuthamini, ili aweze kumheshimu Mungu na kuwabariki wanadamu wenzake.
And how he didn't do that.
Na ndivyo alivyofanya.
And she lent him to the Lord.
Naye akamtoa kwa Bwana.
Lent him to the Lord.
Akamtoa kwa Bwana.
What is lent to the Lord is sure to be returned with compound interest.
Kile kilichotolewa kwa Bwana kilikuwa kinarudishwa kwa faida kubwa.
Hannah dedicated one child to the Lord and was rewarded with five others.
Hana alimtoa mtoto mmoja kwa Bwana, naye akazawadiwa watoto wengine watano.
More are the children of the barren.
Watoto wa mwanamke tasa ni wengi.
Abraham did so with Isaac, and God promised him his seed as the stars of heaven.
Ibrahimu alifanya hivyo kwa Isaka, na Mungu akamwahidi uzao kama nyota za mbinguni.
Christ promised a return of 100-fold even in this life.
Kristo aliahidi mara 100 zaidi hata katika maisha haya.
An unnamed prophet of God prophesied that the corrupt priesthood of Eli's descendants would come to a sudden end, and that he would raise up a priest who would never be corrupted.
Nabii wa Mungu ambaye hakutajwa jina alitoa unabii kwamba ukuhani wa watoto wa Eli ulioharibikiwa utafikia mwisho, kisha atamuinua kuhani ambaye hataharibikiwa.
Samuel was a type of the great Antichrist, Jesus Christ.
Samueli alikuwa kiwakilishi cha utimilifu mkubwa wa Yesu Kristo.
And I will raise me up a faithful priest, that shall do according to that which is mine heart and in my mind, and I will build him a sure house, and he shall walk before my anointed forever.
Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu, atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya Masihi wangu milele.
Now the sons of Eli were Belial.
Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana.
They knew not the Lord. Choice is ours.
Uchaguzi ni wetu.
And this shall be a sign unto thee that there shall come unto thy two sons of Hophni and Phinehas in one day that they shall die both.
Na hii ndiyo ishara itakayokuwa kwako, itakayowapata wana wake wawili, Hofni na Finehasi, watakufa wote wawili katika siku moja.
So just because there's corruption in the church doesn't mean that I have to be corrupt.
Kwa hiyo hata kama kuna uharibifu kanisani, haimaanishi kwamba na mimi napaswa kuharibikiwa.
Parents, give your children to the Lord and ever keep before their minds that they belong to Him.
Wazazi, mpeni Bwana watoto wenu, na siku zote zifunzeni akili zao kwamba wao ni mali ya Bwana, kwamba wao ni kondoo wa kundi la Kristo wanaochungwa na mchungaji wa kweli.
That they are the lambs of Christ's flock, watched over by the true shepherd. Hannah dedicated Samuel to the Lord, and he said of him, he grew, and the Lord was with him, and did let none of his words, the Lord's words through Samuel, fall to the ground.
Hana alimtoa wakifu Samueli kwa Bwana, na kwake inanenwa hivi: Samueli akakuwa, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake, neno la Bwana kupitia Samueli, lolote lidondoke chini.
Now I'm just going to mention them.
Sasa nataka kuwataja, sitashughulika nao sana.
I'm not going to deal with them. Samson,
Samson, mama yake alikuwa tasa.
his mother was barren.
Samson alishindwa katika maisha yake.
Samson failed in his life, should have been a Nazarite, and he broke every single Nazarite vow.
Alipaswa kuwa mnadhiri wa Mungu, lakini alivunja kila kiapo cha unadhiri.
But in spite of it,
Lakini licha ya hayo yote, atakuwepo mbinguni.
he'll be in heaven. Isn't that interesting?
Je, si ni jambo la kuvutia?
In spite of it, he'll be in heaven.
Licha ya yote hayo atakuwepo mbinguni.
Elizabeth, she was barren, and she brought forth John the Baptist.
Elizabeth alikuwa tasa, lakini akamzaa Yohana Mbatizaji.
Now, when we think of barren, we think of barrenness, our emptiness, our need of Christ.
Sasa tunapofikiria kuhusu mwanamke tasa, kuhusu utasa, tunaona utupu wetu na hitaji letu la Mwokozi.
She was called barren.
Elizabeth aliitwa tasa katika Luka 1:36.
Luke 1:36. Deuteronomy 7:14, thou shalt be blessed above all people, there shall not be a male or a female barren amongst you or amongst your cattle.
Kumbukumbu la Torati 7:14, utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo, hata mmoja.
Not one. Psalms 113 verse 9, he makes the barren woman to keep house and to be a joyful mother of children.
Zaburi 113 aya ya 9, huweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama wa watoto mwenye furaha.
Praise ye the Lord. Let's end with Romans 9.
Hebu tumalizie na Warumi 9.
I say the truth in Christ, I lie not, my conscience also bearing me witness in the Holy Ghost, that I have great heaviness and continual sorrow in my heart.
Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu, ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu,
For I could wish that myself were accursed from Christ for my brethren, my kinsmen, according to the flesh.
jamaa zangu kwa jinsi ya mwili.
Our church.
Kama kanisa letu hatutapata hisia hii, najua kwamba wengi watapotea.
If we don't develop this feeling towards our church, I know that many will be lost, and Paul knew that many were lost, but this was his attitude.
Na Paulo alijua kuwa wengi watapotea, lakini huu ndio ulikuwa mtazamo wake.
We need that attitude.
Na sisi tunahitaji mtazamo huu, tunahitaji mtazamo huu kanisani kwetu, ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake.
We need this kind of attitude in the church. Who are Israelites? To whom pertaineth the adoption and the glory and the covenants and the giving of the law and the service of God and the promises. Is that us?
Je, hawa ni sisi?
Is that our church?
Hili ni kanisa letu?
Yes.
Ndiyo.
Who are the fathers and of whom are concerning the flesh Christ came, who is over all God blessed forever.
Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Amen.
Amina.
Not as though the word of God has taken none effect,
Si kana kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote wa Israeli walio wa uzao wa Israeli.
for they are not all Israel which are of Israel. Bottom line, condition of our church.
Hilo ndilo hitimisho, hilo ndilo sharti letu.
Neither because they are the seed of Abraham are they all children.
Wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, kwamba kwa sababu wewe tu ni Mwadventista wa Sabato, hiyo haiwezi kukuokoa.
Just because you're a Seventh-day Adventist doesn't save you. But in Isaac shall thy seed be called.
Bali katika Isaka wazao wako wataitwa.
That is, they were all children of the flesh.
Yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao.
These are not the children of God, but the children of promise are counted for the seed. We've got them both.
Tunao wote hao pamoja nasi,
And we will have to learn to live with it.
na tutapaswa kujifunza jinsi ya kuishi nao. Mungu wetu alisaidie kanisa lake.
May God help His church. May God help us, because the time is short to learn this lesson.
Mungu atusaidie, kwa sababu wakati ni mfupi kujifunza somo hili. Sasa ndiyo wakati wa kushindana na malaika.
Now is the time to wrestle with the angel.
Amen.
Amen.